Bullet Raja. Bullet Raja, title wishi Lohora Cinema. Alright. Niko hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. La. Kwanza tunasikia mlio mkubwa design kama hiyo, na kisha anachomoka jamaa restaurant kwenye sinema ukipenda Saif Ali Khan, jina lake original, jina la sinema Raja Misra.
तो हमने सब तो
Saif Ali Khan ndio huyu. Amezingirwa na kikosi cha ukiwa na polisi, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale amepigwa risasi.
ईमानदार।
Kwani alifanya nini? Rapigwa risasi design kama hii. Rapigwa risasi. Ashalala. Kwa nini apigwa risasi? Kumbe ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale sasa tunakuja kujua ni kwa nini apigwa risasi. Saif Ali Khan. Saif Ali Khan ndiye jamaa restana kwenye sinema. Amekuwa ni jamaa ameng'ang'ana sana na magaidi. Sonakshi Sinha utampata kwenye sinema hapa basi bila shaka pale akijulikana kama vile Metali. Metali. Ala, utakuja kupata watu kama vile Vidyut Jammwal. Weshe. Vidyut Jammwal. Ah, utakuja kumpata kwenye horror cinema bado. Watu kama vile Chunky Pandey, Chunky Pandey utawapata pia kwenye horror cinema. Ravi Kishan na Shatar Victor Shantanan wote walihusika kukuandalia kwenye horror cinema. Ruti ni za introduction zaidi ukipenda mwanzo mwanzo. Gaurav Dixit arusika pia kukuandalia kwenye horror cinema. Achaitwa Santa Padak Satil Motir Katal wote walihusika, akina Vana Safragonta, Vena Salsona, Vinja Kantung, Kaju Kaju wote walihusika. Pandal Singh Chando, Chanda Punda Kando, Punda Nguruwe Kandi wote walikuwaga kwenye horror cinema. Ratisha na Tapaiboli, Kamreshi Bolitingodu wote walikuwaga kwenye horror cinema, akina Akanksha Mikshan Kachong Tang Tang wote, akina Santo Topa, akina Fati Futa, Futa Kadi, Kadi Koda, Pavesa Fato, Fato Katasa wote walihusika kukuandalia kwenye horror cinema. Na bado ikiwa ni kwenye ruti za introduction, tunaona jamaa wetu anang'ang'ana na magaidi. Mwanzo huyu Saif Ali Khan, jina lake nimeshafahamisha sinema, basi ni Raja Misra, lakini jina lake original hapa bishi ni Saif Ali Khan. Introduction, mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, na kwa hivyo utaona kabisa anabishana na magaidi. Mwanzo yeye ni wale watu ambao hawana gia za rivaza. Ina maana ni wale watu ambao hawajui kesho, anajua sasa ni sasa. Na kwa hivyo akawa hapa basi anakabiliana na vikosi mbalimbali vya kimagaidi. Ingawaje leo hii basi alikuwa amepelekwa mbio sana na kikosi fulani bishi rashakapara cha kimagaidi. Ala, na hapa ni upande wa Lucknow, sehemu ya kaskazini magharibi mwa kusini mwa India. Upande wa Lucknow sasa. Bado jamaa wetu amefuatwa na majangri. Ila hapa sasa tumemalizana na introduction. Ala, anafuatwa na magaidi vibaya zaidi. Kumbe alikuja akaingilia hapa basi watu fulani ambao walikuwa kwenye sherehe za harusi. Kuona tauawa, akaingia hapa basi kwenye, akachanganyika na wale watu ambao wako kwenye shughuli na sherehe hapa basi za harusi, akajiseti upande wa ndani. Akakuja akakaa kama mgeni. Elewa siku ya harusi kuna kuwaga na wageni wengi zaidi. Kwa hivyo watu wakaona kama yetu ni mgeni. Na kwa hivyo aliweza kuletwa hapa basi bila shaka pale kamnyweso na jamaa kwa jina la Rudra Tripathi, jina la sinema, jina lake original Jimmy Shergill. Haya, Rudra Tripathi mwenyewe ndio huyu. Rudra Tripathi jina lake Rudra Sinema. Kamwambia na wewe uko padi ya kina dem ama padi ya kina jamaa?
के first cousin.
Mimi ni cousin ya huyu bibi harusi.
ओ।
Ha? Na hata mimi ni cousin yake na hatujuani. Na hapa kuna mzee mwingine basi ambaye ako na kelele sana, anajulikana kama vile Lalan Tiwari. Lalan Tiwari anakuwaga hapa basi bila shaka pale ni mtu alilelewa kwa hii familia, ni mtu ambaye amesaidiwa sana na hii familia. Alichukuliwa kwa street wakamlea. Mzee mwenye lili boma basi hili boma akamlea vizuri sana. Hali kadhalika basi bila shaka pale akamfanya kana kwamba hapa basi bila shaka pale ni mtu wa hii familia. Huyo Lalan Tiwari. Hata hivyo ile hapa basi bila shaka pale, dogo brother, wapenzi watazamaji, hapa ni kwa doa. Watu wanafunga doa. Kuna dem ananunua chali, kuna dem hapa basi amepatiana mahali anataka bwana. Unaona? Iliwa hii ni dini, kimila na desturi bishara shaka paro kipenda ya Wahindi. Wewe kuwa mwanaume unanunuliwa.
Sasa kuna mwanaume amenunuliwa na huyu dem, wametoa mahali, na kwa hivyo dem lazima hapa basi aweze kwenda kukaa na bwanake. Na bado ni dini, ni kimila na desturi, lazima hapa basi wakati mapo watu wanafunga ndoa stara kama hiyo, wakati mapo hapa basi bila shaka pale kuna harusi, lazima kuweze kuwa hapa basi bila shaka pale na mziki. Kwa hivyo watu walipewa mziki. Kagua.
अरे don't touch my body, ओ मोर सैया। अरे don't touch my body, ओ मोर सैया। तेरा चला दूंगी गद्दा और तकिया। अरे don't touch my body, ओ मोर सैया। Don't touch my, चल चल, don't touch my body, ओ मोर सैया। Don't touch my body, ओ मोर सैया। तू समझा कि दिल हमरा है रबड़ी मलाई, सस्ते में फट से इसको हजम कर जाए।
Ala, kamziki kaliendelea kabisa kiasi kwamba hapa basi mpaka jamaa wetu Saif Ali Khan akaingilia ule mziki. Halikadhalika basi unastukia mpaka jamaa wetu Jimmy Shergill pia ameingilia ule mziki hapa basi bila shaka pale umebamba kubamba. Wewe. Mziki ndio hiyo hapa basi bila shaka pale umebamba kabisa. Hii ni katika ile harakati basi ya sherehe za doa. Lakini unaona jamaa wetu yeye sio wa familia. Hawa ni wale wanaitwa magate crusher. Unaona?
Don't touch my body, ओ मोर सैया। Don't touch my body, ओ मोर सैया। अरे don't touch my body.
Hata hivyo hapa basi Richa anakuwa yeye ni gate crusher. Alienjoy yule mziki zaidi. Na unaona mpaka Lalan Tiwari ako paro tikano basi anasherehekea zaidi. Mwanzo unasikia hapa basi bila shaka para hii ni familia. Hii ni mambo ya familia. Wewe, mziki imebamba kubamba. Hey, sadala. Hey, mziki ni bamba basi na hatimaye watu wakaendelea kujisukumia kamnyweso, watu wapewe hapa basi kamnyweso na kadhalika na kadhalika. Lakini jamaa wetu alikuja kumuuliza, wewe Vavarai, wewe sio wa hii familia? Akamwambia yenyewe ni ukweli, mimi sio wa hii familia, lakini nilikuwa nimefuatwa na kikosi fulani basi cha maadui, nikaona naweza jificha hapa, otherwise mimi sio wa familia.
देखिए
Akaambiwa okay, ni siku ya kusherehekea, kwa hivyo karibu sana hapa basi bila shaka pale nyumbani, karibu sana, mwanzo ni siku ya sherehe. Hata hivyo kumbe kale kamanzi kamemnoki, kuna kamanzi kamemnoki, we ni aje ule demo anakuchungulia. Sasa jamaa wetu Jimmy Shergill anamuuliza Saif Ali Khan, kwani ule demo anakuchungulia? Sasa ule demo alimnoki sana jamaa wetu kiasi kwamba alikuja akamuita, we Jimmy Shergill, oi, unaitwa huku ndani, na hakuna mtu anamuita. Ni plani ya kale kamanzi kanataka kuja kujitetea kwa jamaa wetu hapa basi kamemnoki. Kamemnoki jamaa wetu Saif Ali Khan. Kamanzi kali kuingilia.
ना।
We. Eh?
Raja.
Unaitwa nani?
Raja Mishra.
Amwambia anaitwa Raja Misra. Leo nikwambia jina lake basi la sinema ni Raja Misra. Wewe sio wa hii familia, umekuja kukula mchere. Kwani kwenyu hakuna chakula? Eh? Kwani unakuja kunyemelea msusi? Kwani unanyemelea msusi? Eh? Unakuwaga na girlfriend?
कोई टिकती नहीं जा।
Sina na sitaki.
ना sir.
Hata mimi sitaki boyfriend. Ati utaki na unataka nini? Kuja. Manza kampeleka pahali kuna giza. We, ukaba mwana wake beti. Ni ukulia hii.
Hivi vyenye umejaza kifua na mikono, hivyo ndivyo makagari iko na maso. Ai, si ndio? Kwanza hii ni ile inaitagwa nini? Baba yao. Mimi niko na ile makagari inaitagwa baba yao. Bana machezo.
हम तो जानवर जगह के अंदर।
Manza kamwambia mimi sitaki story mingi.
फिर
Nataka tu utoe makagari uwekelee kwa mkono yangu. Ai. Lakini punde si punde ndipo alikuja kumuona yule jamaa ambaye basi ni mtu wa hii familia kwa jina la Lalan Tayari.
एक घंटे में जाना नहीं, सीधा खत्म।
Lalan Tiwari. Lalan Tiwari amekuja na kikosi cha magaidi na just imagine yeye ni wa hii familia, kumbe ni msaliti. Ameambiwa awaua kila mtu.
हमला।
Sasa jamaa yetu alikuja akaambia watu, mnajua namna gani kuna mtu kwa jina Lalan Tiwari na amekuja na magaidi anataka kuwaua. What? Hii familia. Lalan Tiwari amelipwa akuja aangamize kila mtu kwa hii familia. Makusha. Wololo yaye. Sasa jamaa wetu lazima asaidie watu wa hii familia. Wololo yaye. Aish. Kitanzi sasa. Kumekuja magaidi. Wametumwa waje waangamize kila mtu kwa hii familia. Jimmy Shergill alikuwa garia. Jimmy Shergill jina lake Rahoro sinema ni Rudra Tripathi. Rudra Tripathi. Jamaa wetu Saif Ali Khan ama ukipenda Raja Misra. Mzee mwenye boma na yeye ndiye huyu sasa na machungu. Itakuwaje basi kwa sherehe kama hii watu wanakuja kuvamia boma lake?
अबे लल्लन साले गद्दार!
Wewe Lalan Tiwari, kumbe wewe ni msaliti. Akapigwa risasi ya mkono maskini mzee mwenye boma. Woye. Mzee mwenye boma amepigwa risasi ya mkono. Na kuna jamaa anamtaimu anataka kumuua mzee mwenye boma, anko. Chukua bunduki. Miss. Anajaribu kupiga marisasi anashindwa. Jamaa anamtime, mwanzo ameumia mkono. Sasa yule gaidi aliamua kumuua, kwenda kumuua jamaa wetu hapa basi akakuingilia speed speed. Saif alikuingilia speed na akapiga yule jangili marasasi kwa maisha ya anko. Wa wale wengine nani kupelekwa mbio mbio. Lalan Tiwari, Lalan Tiwari, msaliti mwenye alikuja na wale majangili akaona kumedhoka. Lalan Tiwari akaamua kuhepa. Huku sasa wanasaidia na bega kwa bega jamaa wetu Raja Misra wakiwa basi na Rudra Tripathi. Rudra Tripathi na jamaa wetu Raja Misra. Salala. Wa magaidi wakahepa. Wa Raja Misra nimekufahamisha ndiye jamaa kwa jina lake kamili Saif Ali Khan, naye Rudra Tripathi jina lake kamili ni Jimmy Shergill.
ठीक है।
Baada ya masaa kadha wa kadha wana polisi waliitwa, na huku basi wakaendelea na uchunguzi. Sasa walikuja kuuliza huyu jamaa, wewe ni nani? Lakini jamaa wetu akadai, mimi nilikuwa hatarini nikajificha kwa hii familia, tukawa marafiki hapa basi bila shaka pale na huyu Rudra Tripathi, na kwa hivyo singekubali watu basi waue watu wao.
के पैर
Hata hivyo wangu akasema huyu mtu ameokoa maisha yangu live and direct. Kwa hivyo mbali na hapo sitaki kujua mambo mengine. As long as ameokoa maisha yangu, yeye ni wa hii familia sasa. Hiyo tu.
गए अपनी। और वो साला लल्लन जिसे हमने बचपन से पाला।
एक बात बताइए सर, लल्लन तो आपका खास था, फिर उसने ऐसा क्यों किया?
उत्तर प्रदेश की राजनीति ने
Lakini mpaka wanapolisi walimuuliza anko, itakuwaje hapa basi Lalan Tiwari amekuwa hapa basi bila shaka pale msaliti? Lakini akadai ni kwa sababu yeye kwa siasa, na kwa siasa basi watu kupata mtu wa kuaminika hapa basi ni ngumu zaidi.
तैयारी के साथ।
Hebu tuingie hapa basi pahali alipo Lalan Tiwari. Mwanzo Lalan Tiwari alikuwa ametumwa basi na kikosi chake jangili kwa jina basi la Akandavia. Akandavia mwenyewe ndio huyo.
बावजूद
Na ndiye alikuwa amemtuma hapa basi Lalan Tiwari. Hawa wote ni wanasiasa. Sasa Lalan Tiwari alikuja kuulizwa, unawezaje shindwa kufanya mauaji? Tumepanga haya mauaji kwa muda wa miezi mingi zaidi. Ni juu ya watu wawili.
में भी दो ही
Watu wawili?
हाँ,
Ndio, hao watu wawili ndio walifanya nisifanye mauaji. Hata wewe unatumia. Na unaongea namna gani hapa kama mtu ambaye anajua chenye anafanya? Eh? Kitu nimepanga miezi. Mkubwa, hawa watu wawili tu ndio walisababisha. Kama jeshi oye.
लड़
Hawa watu wawili wauawe kwa mbinu zote ambazo zinawezekana.
आप
Mkubwa, hawa watu wawili wakikufa, hiyo mission nyingine nitafanya.
Hakika na hapa na nikishindwa nikate kichwa upike supu. Sasa kukata kichwa inanisaidia na nini? Ha? Okay, basi mkubwa, usinikate kichwa, lakini hawa watu wawili nitawaua. Sawa mkubwa?
दोनों लड़के खत्म किए जाएंगे।
Wow.
Sir, hotel manage
Anaitwa Akandavia. Akandavia.
Temporary.
Hapa basi huyo ndiye jangili mwenye alikuwa anataka hapa basi bila shaka pale anko na familia lake lote liweze kuangamizwa. Lakini sasa kumetolewa oda na Akandavia wakiwa na Lala Tiwari kwamba na kueti hapa basi hawa watu wawili wauawe. Sasa watu wawili wenye wanafaa kuuawa ni jamaa wetu Raja Misra pamoja basi na Rudra Tripathi. Rudra Tripathi. Hao ndio wanafaa kuuawa. Kwa hivyo wanapolisi walikuingilia manyumbani kwa kina jamaa wetu Raja Misra. Ilwa Raja Misra basi tena nishakufahamisha jina lake ni Saif Ali Khan. Jina lake original. Sasa jamaa wetu walibebwa, lakini hawa wanapolisi wametumwa na Akandavia wakiwa na Alala Tiwari wamuue. Sasa jamaa wetu alibebwa stara kama hiyo, na wakati alikuwa anabebwa ndipo alichungulia akaona yule mwanapolisi amebeba picha yake wakiwa na Rudra Tripathi. Unaona picha yake wakiwa na Rudra Tripathi ndio imewekwa hapa. Haya, Rudra Tripathi naye kuna pahali basi anafanyaga kazi. Ila kwa anko walikuwa wameenda juu, kulikuwa hapa basi na sherehe ya harusi, lakini kila mtu akona kwao, na zaidi kwanza hapa basi Rudra Tripathi kuna pahali ambapo yeye huaga basi anadunga job akiwa hapa basi bila shaka pale messenger ni mtu wa kupeleka mabarua hapa basi na pikipiki na kadhalika. Right on time, wakati Rudra Tripathi anachomoka, wakaingia magaidi.
काम करते हैं क्या?
Wakauliza, mnajua huyu mtu? Tumetuma kutoka kwao kijijini na nyanya yake. We! Watu wakwa ado wa shoguo. Sasa ameshaondoka. Kwa hivyo wakaambiwa hapa basi ameshaondoka. Na unaona hao ni majangili. Hao ni majangili alikuwa ametuma kuja kumwangamiza. Naye jamaa wetu amebebwa na wanapolisi, na hawa wanapolisi wametumwa na majangili. Kwa hivyo amekuja kupatiana mikononi mwa magaidi basi waweze kumwangamiza.
हम जे
Sasa kijana usikuwe na wasiwasi. Tutakuwa tunasema ulikuwa kijana mzuri. Sisi kama serikali tutaweza kutoa wizara ya rambirambi. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Enda tu. Kumbe amekuja kupatiana hapa akufe. Hapa kuna hitman. Kuna muuaji ametumwa amuue. Jamaa wetu akashindwa. Kwa nini wana polisi wamlete hapa? Lakini kuchungulia kwa kioo akaona bunduki. Tiko sawa. Wakuito. Ndio kwela eh. Tiko sawa. Iko na maana jamaa wetu anasema sio kuzuri hata kidogo sasa. Ajabu ni kuwa mbali na hitman, yani yule muuaji. Hapa basi bila shaka pale kuna mpaka wanapolisi pia wako in the operation kwenye mission ya kumwangamiza jamaa wetu. Ah, makucha. Abani sasa hii jamaa wani itachukua muda wa masaa mangapi kabla hajakufa? Afuatwe. Jamaa wetu afuatwe hadi kuuawa. Wala la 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 la. Sasa naye anajua hapa basi it's a matter between life and death. Akapata kuna kijumba fulani kinajengwa ara za nyawizi na lazima basi arashaka pale yeye sasa aweze kuokoa maisha yake. Lazima aweze kuokoa maisha yake. Na hapa kuna kijumba fulani ambacho kinajengwa. Chukua kamba. Jangili kwenda kupiga hapa basi yule mtu wa kujenga. Alipitwa na yeye, cheki jangili. Pitwa na yeye. Santa. Jamaa yuko kwa ule jamaa wa mjengo. Watu wa mjengo wakafurahia zaidi kuona mwenzao ameweza kusaidiwa. Lakini all the same, magaidi wanamfuata jamaa wetu muangamize. Hawana huruma na yeye. They want to kill him dead. They want to kill him once and for all. Sasa huyu jangili ameumia mkono kidogo. Kufika hapa, we, unatafuta nani? Eh? Mawe. Kisha kamata mateke. Salala. Mnaniwinda muniue munikule. Eh? Majangili wengine ndio hawa. Polisi na wao vile vile. Jamaa wetu akapita pale kama hapo. Polisi wanasikia wanaweza pita hapo, wanaona hapana. Hapana zipita hapo. Nani? Kuna mchezo sitakagi? Hiyo ni kubahatisha. Ni Waziri Nathuram. Nathuram ameuawa na baada ya Nathuram kukufa mwenye tu angechukua hapa basi ushukani ni Rambabu Shukla. Kwa hivyo wote wenye walijaribu kubishana na jamaa wetu Rambabu Shukla walifanyiwa madharau na hatimaye hata kuaibishwa mbele ya raia na wengine hata kuuawa. Na hawa watu wote wawili ni Raja Misra na Rudra Tripathi.
कथन का मतलब है भैया, है भैया। अरे ससुरा मुंह का साइज है इतना चौड़ा, पूछ रहे पर लगता धौड़ा, समझे समझे।
बड़ा बड़ा गलत है काम से हर हाल में रोको। अरे वतन की आबरू।
Vile basi kuwashika cheki wapinzani wake hapa basi bila shaka pale Rubambu, wapinzani wake Rambabu, wapinzani wake Rambabu Shukia hapa basi bila shaka pale wanapelekewa wanawake cha nguvu, kisha inasemekana ati wamepatwa na wanawake, lakini yote ni plani, ati wamepatwa na maprostitute, lakini yote ni plani yenye hapa basi Rambabu Shukia wanachora wakiwa na Raja Misra na Rudra Tripathi. Cheki kama hawa wanaripoti wanaitwa, cheki, unaona? Unalazimishwa kukisiwa kupatiwa pombe, unaona? Na ni wanasiasa. Kisha hapa basi inatangazwa kwa runinga live eti wamepatikana hapa basi bila shaka pale na vidoshodosho, yani prostitute. Unaona? Na kwa hivyo hapa basi ikawa siku nenda siku rudi, hapa basi anaendelea kupata nguvu mpaka yule masenari, yani hapa basi Suma Yadav haamini kuona venye ambavyo hapa basi bila shaka pale yule Rambabu Shukia amekuja kuipuka sasa kuwa waziri wa usalama. Ala, aliweza hapa basi kushinda kabisa kabisa, alitumia mbinu zote harakati na usaidizi wake Raja Misra na Rudra Tripathi hapa basi hadi akaweza kuhifadhi wadhifa wake wa waziri wa usalama Mr. Rambabu Shukia. Rambabu Shukia. Asante sana. Hata hivyo hapa basi aliweza kuwapa sifa sana hapa basi vijana wote wawili hapa, huyo Raja Misra pamoja na jamaa wetu Rudra Tripathi kwa kibarua chenye wameweza kumsaidia. Hali kadhalika walikuja kupata hapa basi jamaa kijana fulani ambaye ni artist, mchoraji hodari. Huyu ndiye Johana Gekiha wa huko. Naona huyu ndiye Johana Gekiha wa huko, yani mchoraji maarufu. Mtu ambaye hapa basi upande wa kuchora bana machizo. Alright. Yule kijana hapa basi angependa sana kujiunga na wao, na hata hivyo wakawa mabeshte. Hatimaye walikuja kuitwa hapa beshi na Mr. siku moja baada sasa huyu waziri kuwa ni waziri Mr. Rambabu Shukia ameshinda kwa uchaguzi mdogo, lakini aliwafahamisha kuna uchaguzi mkubwa ambao unakuja. Mwanzo yeye ameshinda kwa uchaguzi kidogo, lakini kuna uchaguzi mkubwa ambao unakuja. Kwa hivyo watu wote wa maana, kuna mkutano fulani unafanywa na vinara wote, watu wote wenye wanasaidiagwa na tycoon watafanya mkutano. Kwa ule mkutano kutakuwa na watu kama vile Bajal. Bajal sasa ni mwenye anaongea. Bajal ni mtu ambaye ni investor. Bajal ni mtu ambaye ako na pesa nyingi zaidi, na Bajal ni mmoja kati ya wakuu wa hii chama cha kisiasa. Na sasa mkutano ndio huu. Na ambari na Bajal kutakuwa na watu wengine kama vile basi Barham Yadav. Barham Yadav pia atakuwa.
नहीं।
Na kwa hivyo wakafahamishwa basi kwa ule mkutano wao wanafaa basi kwenda kumwakilisha Rambabu Shukia, na wenyewe wakakuja kumwakilisha. Ikawa ndivyo hivyo. Sasa hichi ni chama cha kisiasa. Hichi ni chama cha kisiasa kama vile UDF, ODM, Afro Movement. Yani hichi ni chama cha kisiasa. Na huyu mwenye anaongea jina lake ni Bajal. Na Bajal hapa basi bila shaka pale ndiye mkuu wa hichi chama. Bajal ndiye mkuu wa hichi chama. Na akiongea hamna mtu ambaye anafaa kuongea. Bajal akiongea hakuna mtu ambaye anafaa kuongea. Sasa Bajal alifanya watu wote formal introduction, yani akafanya watu wote waweze kujulikana wenye wako hapa. Sasa jamaa wetu Raja Misra wakuwa na Rudra Tripathi wakamuuliza Bajal, mbona sisi hujatufanya introduction ama sisi sio watu? Aliambiwa, sikiza, nyinyi mlifaa kuja tu hapa kutuwekea ulinzi. You are nothing but monkeys. Nyinyi ni nugu.
आज साहब हम तो ऐसे ही
ऐसी
Ati nugu?
ऐसी बात चल रही है यहाँ पर। ऐसे ही बात करना है तो दूर जाकर करो। Bloody monkeys.
Bloody monkeys. We, unajua nugu ni ile kitu ivaagi suruali. Sasa walifanywa madharau. Mwanzo wao wametumwa rasmi kibisha hapa basi bila shaka pale na Rambabu Shukia. Rambabu Shukia amewatuma wakuje kumwakilisha. Lakini huyo mdhia aliwafanya madharau, na juu ya hayo akawaita nugu. Vavarai, sisi nugu.
Unaona venye nugu inakaaga vibaya ikitembea huko haivaagi underwear. Ndio. Na huyo mzee ametuita nugu kwa sababu yeye ndiye mkuu wa hichi chama cha kisiasa. Tutamuonesha sisi na sisi ndio wakuu wa hii town. Walijam. Na unasikia sasa Banjar should be untouchable. Banjar ni mtu ambaye kwa basi ni mdozi wa chama. Ni mtu ambaye hapa basi akiongea watu hawaongeagi. Mpaka Rambabu mwenyewe, Rambabu Shukia haongeagi wakati ambapo hapa basi bila shaka para huyu Banjar anaongea. Hata hivyo Banjar alifanya makosa akawatusi basi Raja Misra wakiwa na Rudra Tripathi, akawaita hapa basi bila shaka pale nugu. Sasa kumbe leo hii alikuwa ameitwa kale kamanze kasupo kabisa. Mwanzo nasikia huyu mzee pia upande wa pesa bana machezo, nasikia basi ni mwanasiasa, yeye ndiye mkuu wa hichi chama cha kisiasa na kadhalika, chama chenye watu kama vile Sabra cha Kapare Rambabu Shukia waripo. Kwa hiyo kamanze kenyewe ndiko haka, jina lake original hapa basi ni Sonakshi Sinha. Jina la huyu manze kamilishi ni Sonakshi Sinha, yani jina la sinema Metali.
सब
Jina lake la horo sinema ni Matali. Metali.
Emotion.
Sasa huyu mzee leo ni tajiri, kwa hivyo vitu zote mzuri ni za mpaka manzi mrembo kama huyu hapa basi ni wake. Hivyo alimwambia nipake mate kwa makai. Ni kisi yani. Manzi akamwambia ni sawa tu. Najua nimesikia unahitaji mrembo na mimi nahitaji mtu. Ni sawa tu. Hii no, mimi ni pesa tu niko na haja nazo. Mlangoni kong kong kong.
Service.
Room service. Ulikuwa umeitisha kitu? Eh, ndio nilikuwa nimeitisha Amarula. Okay. Na ujue after Amarula tutano twakarugame. Haya ni sawa sawa basi, hamna shida. Leteni Amarula. Amarula ni nani? Uliita nani nugu? Hiyo ndio swali yenye tunakuuliza.
कौन है?
Uli kai woye, wachani mimi niende. Woi kai, mimi sina ubaya.
मैं नहीं जानती।
Tafadhali mimi nilikuwa nimekuja tu ni mihango ya kutafuta pesa.
यो
Tumia na ulete hii simu. Mudhai, unatukumbuka? Mnataka nipige simu mkufe mkiwa uhai? Ati tukufe tukiwa uhai. Nani ashakufa akiwa uhai?
Okay.
Mimi nikipiga simu hivi tu, shh, tumia. Wacha kupiga simu. Ati tukufe tukiwa uhai. Kwa sababu ya kutuita nugu unatulipa na milioni 5. Kwa hivyo tunataka upige simu useme tunatoa milioni 5. Na wewe usiniangalie hivi mrembo. Unasikia? Useme unataka kutoa donation, ni pesa za kwenda kufanya campaign milioni 5 kwa sababu ya kutuita nugu. Havarai. Unaita wazee nugu. Ha? Adhuri. Wazee.
Hello.
Buku, habari zenye buku kwanza twende pahali basi pazuri. Na ukijaribu kusema hivi ni risasi. Nasikia madam? Ujaribu kuleta kinyuliru risasi.
चलिए।
Kaa hapo ndani. Tuwapeleke pahali mzuri. Kai woye, wacha mimi niende, sitaisema kitu. Si tunauaga watu hadharani, kaa ndani ama ukufe. Ala. Usilete urembo wako hapa, tutakuua na huo urembo wako.
Respect करते
Ala. Cha huyo vyo huyu bwana wako anasema ati tutakufa tukiwa uhai. Tunawezaje kufa tukiwa uhai? Eh?
बदतमीजी करना छोड़।
Sisi tunataka pesa kulipwa. Lazima utulipe kutuita nugu. Eh? Uimagine kutuita nugu tuna kama ungetuita kitu kama dhegere. Eh? Kaa hapo mrembo. Faster simu 5 million za campaign useme ziwachwa pahali fulani.
सारा खेल मुंह से।
Na wewe mdemu ujaribu kufuga mdomo sawa? Tusisumbuane.
सुनो दिवाकर,
Eh. Irogo wa noti. Oi. Nataka milioni 5 mpeleke pahali fulani haraka na nisiulizwe swali. Hizo milioni 5 zinatoka kwa akaunti yangu. Nasikia unasikia? Sawa.
ये जो सेकंड
Ikosekane. Uone venye sisi tunauaga mtu. Sisi sio wale watu ati tukianza kukua tunakuua pole pole. We, alafu nani anaendea hizo pesa? Acha niendee. Ai. Na ukifikiria uende nazo, lakini jamaa wetu akaona hapa kuna kademu na anataka kujitetea. Anataka kujitetea kwa kale kademu basi Raja Misra. We, nini? Ke, we, ke, wendea pesa wewe. Haya, Aisru finally kawa basi Rudra Tripathi ndiye atendea zile chapa. Rudra Tripathi bishi na akaziendea zile chapa. Rudra Tripathi. Cheki maneno. Alright.
जी हुजूर।
Santa sana Rudra Tripathi alikuingilia. Wacha sasa huyo achungulia aone ako karibu na kwa mkuu wa polisi. Kai.
जी साहब का बंगला।
Yaani mmeniteka nyara mkanileta karibu na kwa mkuu wa polisi, si ndio? Hapa hakuna mtu anaweza suspect tunaweza kuwa hapa. Tunakuteka nyara tunakuleta hapa.
Madam.
Ni aje madam? Sasa si uweke news tuone.
Unakaa namna gani? Haya. Rudra Tripathi naye amekujia chapa. Hapa ndipo ambapo pesa zilifaa kuwekwa na watu wake Bajar. Kipindi kabamba. We, unacheka nini? Lia. Ii! Ukae namna hiyo. Unacheka kitu gani?
It is a serial boy.
Madam, na wewe ni mrembo hivyo. Ha? Ndio anakuwa mrembo. Watu wengi wananiambiaga.
News they
Okay, na sasa ukuwa manzi mrembo kama wewe. Badala uwe na watu kama DJ Afro. Eh?
So,
Watu tuseme watu kama Mwenda Saba. Ha? Ule wa Meru FM.
होता है
Watu kama hao. Unafanya nini na ng'ombe kama hii?
भगवान।
Ni pesa tu. Haya, jamaa yetu naye alikuja akachukua chapande ya huyo Rudra Tripathi. Rudra Tripathi alikuja na akachukua chapande seni kama hiyo hakika na akaamua kuchomoka. Hakuwa na jamaa wake. Lakini sasa hapa basi hao walikuwa wamepanga kufuata. Kusema wafuate, walipata gari zao zote zimeharibiwa gurudumu. Cheki. Hey, jamaa yetu bado anajitetea.
आप बंगाली हैं,
Na wewe ni mrembo sana. Eh?
बहुत पसंद है।
Lakini mimi ni gaidi. Okay, ni sawa tu. Yani mimi nasemaga bora tu mtu awe na pesa.
ये
Hata nikuwa gaidi, si ndio? Mimi sistuki, provided bora tu uwe na chapa. Whether wewe ni muuaji, whether wewe ni mkora. Gai, nini demu yangu anakatiwa nikuwa tu hapa. Sasa mzee ndiye anaumwa, demu yake anakatiwa mzee akiwa tu hapa na anaingizwa box. Mwanza anakatiwa na anaingizwa box. Mzee akiwa tu hara zenye wezi. Chapani hizo hizo 5 million cash. Hapa basi walizichukua speed speed. Check bale, unaona? Na kisha wakazubaisha wale magaidi wasije wakajua pale ambapo walipo. Wow. Sema jangili kufika walipata pesa na gunia, yani walipata gari na gunia.
Tailor
Na kisha hapa basi wao wameumiria.
Rae Bareli का गैंग है।
Hawa watu wamesha kwenda, sisi sasa tutafanya namna gani? Wametuzubaisha. Mwanzo walienda wakawacha gari pale fulani, wakachukua gari nyingine na pesa wakaenda nazo. Kisha Manza akachomoka kumchezea mziki jamaa wetu.
हो तो चांद की चांदनी भी अंग जलाती है और रोशनी अंधेरा बन के काटने।
Punde si punde chapaa zimefika. Wow. Sonakshi Sinha, yani Manze Mitali, yeye hana shughuli, yeye anasema bora tu ni mwanaume na ako na chapaa. Hataki kujua unafanyaga nini ama umetoka wapi. Bora tu wewe ni mwanaume na uko na chapaa. Wow.
आदमी से
Alright. Walikuja na chapaa ile ati hasi ati wako wawili, wako na mabishta, wako na kikosi chao.
तुम्हारे
Mzee, asante kwa pesa. Usiwahi ita watu kama sisi ndugu. Sisi tunaita kwa waheshimiwa. Jina lingine unaweza tuita wenye mali ama wenye anga. Unatuita wenye anga, wenye mali, waheshimiwa, watu maalum. Unatuita wenye plot, vitu kama hizo. We, ni aje naona unataka kunyang'anya huyu mzee dem. Ah, huyu dem ni walika yangu, si walika yake kambuyu. Na sasa si ni dem yake. Haijalishi. Sisi ni wa mabeard boys. Sisi ni watu beard. Tunapita mpaka na UDM ni aje?
Sorry.
We, ati mtaenda na bibi yangu. Sasa hata kama mtu ananyang'anywa tumia. Shh. Sikiza mzee. Sisi sio wale watu wanauaga mtu ati unakufa kifo mara moja. Sisi tunaanza kwanza tunaua sikio, tunaua jicho, tunaua mapua, tunaua makagare, tunaua mkono, tunaua tumbo. Kisha tunatoa mara, tunacheza nao Barbican. Unajua Barbican? Barbican number 28 hiyo, hivyo ndivyo si ufanya. Kisha tukuja akapatia manzi akamwambia, hiyo ni 50,000 na tumepatana saa hii. Najua kuwa demu yangu. Wewe jiulize tu kuwa demu yangu.
कहिए
We! Waheshimiwa wenye pesa, wenye mali, wanaume wa nguvu, vijana, maboys, ma.com. Nini? Nini? Sema mrembo, ni aje mresh. Kai, mimi nimeona nyinyi ndio mawina. So, kwa hivyo sasa juu sisi ndio mawina. Si naweza jiunga na kikosi yenyu ya majambazi mawina. Enyewe akamzee nikawana. Haya hapana, utakagi wanawake. Poa poa poa. Poa poa nani? Poa.
भी गड़बड़।
Udem hafai, anakaa anahitaji mtu kama mimi. Ni aje, unajua sisi ni majambazi. Lakini kuja tu kama unataka. Mzee, bye. Guy, ema, mtu anyang'anywe pesa alafu imagine wakuchukua mpaka demu yako. Ah, hii ni madharau. Ah, ya taheri waende na pesa. Demu mzuri kama huyo ni olimo niko ila. Unaona vile amenifanyia eh. Okay, je, mtafika mbinguni tu mtaona. Mzee aliwachwa na Pesa wakaenda nazo. Ah, watu hapa si ni rude boys. Na wakaenda na manze. Manze na yeye ni wale basi ma bad girls. Hataki kujua. Kai mnakaaga huku. Bora tu majamaa wako na pesa. Mpaka hapa basi bila shaka pale ule jamaa wetu Rudra Tripathi anashindwa. Huyu ni manze wa aina gani? Haya, sasa walikuja wakamwambia manze, watu hapa wanakuwa majambazi ni wengi na wengi wao ni Mahagri Tigers. So wewe utakuwa unakaa hapa down sea level. Watu wanakaa kule juu, wewe unakaa hapa peke yako. Sawa? Otherwise wewe ni mali ya maini.
इनके सोने का इंतजार
Okay, na ujue hii mambo si poa jo. Hiyo uhagere uko nayo. Rudra Tripathi anamwambia jamaa wetu Raja Misra, hii mambo ya kuanza kuleta mademu basi kwenye operation sio kitu poa. Lakini hata hivyo alikuja akatafutia manze pale akupolea basi manze akadozi na kadhalika, pesa ndizo hizo, wagawane wajue venye watafanya. Na ikafika nyakati basi za usiku usiku, jamaa kuamka usiku akashindwa manze ameenda wapi, na alikuwa anataka kwenda kujitetea. Haya, akachukua bunduki faster faster. Mwanza amemkosa manzi na ajui manzi ni manzi mtu wa aina gani. Akatoka na bunduki speed speed, lakini kufika alipata manzi amepatiwa kibarua. Sasa kwani nyinyi wote ni mimi nitakuwa nawapikia? Alipata manzi amepatiwa kibarua cha kupikia watu. Kumbe huyu manzi upande wa kupika msosi ni manzi mmoja basi wa nguvu zaidi, anapika chakula kitamu sana tena zaidi.
क्या है?
Hiki chakula ni kitamu sana. Okay, sasa tumepata maid, atakuwa anatufulia nguo, atakuwa anatupikia chakula. At least sasa tumepata maid. Ati maid. Sasa jamaa wetu alijam kuja akamchukua manzi. Okay, kuja kuja Mitali.
नहीं सकती।
Ilwa Sonakshi Sinha jina lake la sinema ni Metali. Kuja Metali, twende twende twende. Huyu jamaa anakutumia vibaya ati maid.
हो गया बे।
Nawezaje leta demu hapa waseme wamepata maid? Eh?
ए भाई
Kuja twende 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 twende. Ni nini? Unawezaje sema demu yangu ni maid? Asi anajitolea kupika. Anajitolea kupika. Demu wangu manze nimekuja na yeye. Unasema atakuwa maid. Hata wewe Rudra Tripathi manzi, tunaweza kosana wewe mbaya mbovu. Unawezaje mfanya manzi hata ni wakati watu wanafaa kupumzika, wewe unaamsha hapa kunini kupika?
इनके
Okay, baba rai pole. Manzi alisema napenda hiyo job na anafurahi sana akitupikia, na tuwezi tukakosana naye kwa sababu yake. Kama kweli kuna haja naye kabisa, kuanzia leo hii hata mimi nimemfanya basi my sister in law.
कहाँ जा रही?
Huh? Okay. Madam, pole. Kama nimesema kitu mbaya, naomba msamaha. Kama nimekosea, naomba msamaha. Kuanzia leo hii utakaa hapa kama dada yetu. Lakini sasa mkisema mimi ni maid, kuanzia leo hii wewe sio maid. Vavarai, kwa sababu ya kumvuruta, mwambie unampenda.
मुझे I love you.
I love you. Hiyo ni kama apology. Alimwambia manzi, nataka ujue nishakupenda, roho ishapenda manzi, na ishapenda. Kwa hivyo hiyo ndio nataka kuambia, utakaa na mimi kama mtu wa mine. Mwanzo nishakupenda. Gawaje mimi ni jambaz. Sasa punde si punde aripigiwa mwashiriano hapa basi na Rambabu Shukia.
ये नहीं बताया
Rambabu Shukia alipiga mwashiriano.
जो हुआ
Akamuuliza Vavara, ye mukaenda mukapata Mungu wa chama chetu. Mwanzo Bajara ni kama ndiye Mungu wa hii chama chetu cha upinzani. Mukamteka nyara na kisha hatimaye mukachukua milioni 5 kupitisha zaidi na kuongeza zaidi, mukaiba demu yake. Mumejikosea nyinyi. Vavara inasikia ni kudhuku. Tunaambiwa tutoke huku tuhepe.
इतने लोग
Kwa nini? Ati kucheza na Bajar ni kucheza na chama chote cha wanasiasa.
हाँ
Ndipo Manza kuambia si basi tuhepeni twende upande wa Mumbai.
तक नहीं है
Mumbai sijui mtu yoyote. Manza kuambia kama basi mnataka kuhepa, mimi najua Mumbai vizuri zaidi. Kuna siku nilikuwa nafanya kazi huko. Kwa hivyo I love you too. I wanna take you to Mumbai. Asante sarishi wa wanachukua ndege na kisha moja kwa moja kama kuelekea upande wa Mumbai shasha. Sasa kumbe ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa yake jamaa wetu hapa basi Raja Misra, yani Saif Ali Khan hapa basi bila shaka pale kupanda ndege. Sasa alikuwa na stress. Check maneno. Ndio sababu ya kuhepa huku upande wa Lucknow waelekea hapa basi bila shaka pale upande wa Mumbai ni juu wameambua walifanya makosa kucheza na Banjara, na Banjara ni mbaya sana. Kwa hivyo hapa beshi negogoa anaona ndege likipaa juu angani nasema ataanguka. Hata hivyo hapa basi walikwangara moja kwa moja hadi kwa upande wa Mumbai, India. Maridadi.
भैया
Walikwingira moja kwa moja hadi kwa upande wa India, yani hapa basi upande wa Mumbai.
हाँ
Jamaa wetu Raja Mishra, Raja Mishra wakuwa hapa basi na Rudra Tripathi, Rudra Tripathi.
कुछ खाना वाना।
Hara kadhalika na manze wetu Mitali. Erwa Mitali nimeshafahamisha basi jina lake original ni Sonakshi Sinha. Hara kadhalika Rudra Tripathi jina lake original ni Jimmy Shergill. Na jamaa wetu Raja Mishra jina lake original ni Saif Ali Khan. Hatimaye basi hapa walikuja wakakomboa maskani, akaanza kukaa, akapata Kaparo ndiye huyu.
भाई का नाम
Kaparo ni chakula gani mzuri mnaweza pika?
Mimi naweza kuletea hata ukitaka spinach imechanganywa na sukuma wiki kisha ikatengeneza motura. Yaani hii motura itakuwa ni motura ya spinach hadi sukuma wiki hadi kabichi. Hii motura inaitagwa motura special.
Okay. Sawa sawa, juu ya kupika chakula mzuri, enda hii 10,000 enda usosi.
Mimi kama Kaparo nimefunzwa na kanisa yetu inasemaga usikule cha bure. Kupewa tipuse ni kukula cha bure. Sitakage tipuse.
Yaani Kaparo hataki tips. Tips anaziita Anaitagwa Kaparo.
Tipuse.
Haya, alright, bishi ikawa ndivyo hivyo, walimu basi kuchapa chapa raundi kujionea Mumbai basi venye inapolia haraka kadhalika bishi na kadhalika. Wako upande wa Mumbai iko ni katika rekebisha ya kujificha kiasi, mwanzo wa maisha yao iko hatarini baada ya tubishi ya kucheza na jitu kwa jina la Banjar. Na Banjar hapa bishi atakuja kuwaangamiza. Na Banjar hapa hakika yeye kama mkuu wa kikosi cha wanasiasa hakika atakuja kuonesha hawa watu wa Sabra Shakapara cha Mtamakuni. Walikuja kuchapa chapa raundi stara kama hiyo hapa basi wakijionea Mumbai venye ambavyo inaporea, kisha hatimaye wakaamua kukula mziki shisha. Hapa ni upande wa Mumbai, India.
आजा तुझे भी मैं करा दूं तमंचे पे डिस्को, तमंचे पे disco. Disco तमंचे पे disco, disco तमंचे पे disco, disco तमंचे पे disco, तमंचे पे disco, disco, disco तमंचे पे disco, disco तमंचे पे disco, disco तमंचे पे disco, तमंचे पे disco.
Hawa walikula mziki basi wakajienjoy zaidi, wakakunywa kamnyweso na kisha tume basi wakaamua kwenda hapa basi kwa chumba chao cha mapumziko. Rudra Tripathi hauna mtu kebera. Sasa na jamaa wetu hajuagi kuitisha mzigo cheki. Sasa ha, poa. Kwenye mna ng'ombe. Kwenda kabisa. Nini naweza jambua niende kabisa. Eh? Bavara yenu karare na demu ni nini ende ukararue mali bana. Ala? Sasa mtu anaanzaga aje? Kama Vavara yani umekuwa mkubwa namna hii hujui kujitetea kwa demu. Mimi sijui. Sasa nimwambie nataka awe pregnant.
Kitu kaa hiyo. Ai, hiyo ndio kujitetea. Mi sijui. Atamwambia namna gani? Tafadhali, mtu anaanzaga aje? Unaenda unamwambia tafadhali mrembo, toa nguo yote pamoja na suruali. Kambua hapana ng'ombe. Kai, nitamwambia aje? Kambua si kwanza una nini? Unamfrata. Unamwambia venye ako mrembo. Gai, mi mambo mi sijuagi. Haya. Nikusaidie niende na nini nini? Ko, why? Si nikikusaidia nini niende nikuonyeshe. Ai. Unataka kunikulia mtu ama namna gani? Pana. Sasa si wewe hujui, badala ipotelee. Washe. Ati ipotelee, eta ili ipotelee. Ah, acha niende nijaribu.
हाँ।
We, utasema aje? Hebu fanya for example. Ah, my dear, I salute you. Sasa I salute you. Itakusaidia namna gani Baba Rai? Alright, asante sana. Tukimuki ara zenye hizo basi tuweze kurudi kwa upande wa Lucknow. Lucknow India bado. Upande wa Lucknow India, Bajar alikuja kumuita yule assassin ambaye anajulikana kama vile Suma Yadav. Akamwambia Suma Yadav, sikiza. Nilinyang'anywa dem na nikanyang'anywa pesa. Na hakuna masenare ama mtu ambaye ni assassin, muuaji ambaye anaogopewa kama wewe. Kwa hivyo, I need your help. Nataka utafute hawa watu wote wawili. Wera, kazi imekuja.
Very good.
Asante sana, nzuri sana. Bajara akamwambia, nataka unisaidie kwenda kuua hawa watu. Akamwambia hata mimi niko na ugomvi na wao. Suma Yadav akamwambia hawa watu wako upande wa Mumbai. Na sio kesho, na sio kesho kutwa, na sio wakati huo mwingine. Tunatoka upande wa Lucknow sasa hivi tunaelekea upande wa Mumbai. We gotta kill those people. Wote watatu. Mpaka huyo dem. Mwanzo huyo dem aliniruka hadharani mbele ya watu. And I'll give you 1 million Indian money. Wow. Asasi inakuwa amesikia 1 million. Alimwambia wacha kuwa basi unanipatia 1 million. Hawa watu walifanya kazi yenye basi nilifaa nipewe na Mr. Rambabu Shukia. Na kwa hivyo pia mimi hapa basi niko na ugomvi na wao. Kwa hivyo one on one, one on one hadi upande wa Mumbai sasa. Makusha. Wamefanya uchunguzi wakajua mpaka pale ambapo wazee wetu wanapoliaga. Pale ambapo Raja Misra wako hapa basi na Rudra Tripathi wanapoaga. Hapa basi kushajulikana. Kuna marafiki wao ambao basi walikuwa na sherehe aina fulani. Unaona? Kulikuwa na sherehe fulani ambazo zilikuwa gara zenye waizi. Na walikuwa hapa basi jamaa wetu atatangulia. Raja Misra atatangulia na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale Rudra Tripathi ataweza kuingia hapa basi wakiwa na manze wetu Mitali. Lakini jamaa wetu Rudra Tripathi kuchomoka upande wa nje alipata hapa basi walinzi wake wote wameuawa. Na hapa kwa hii picha basi ndipo anaekaga masiraha. Kufuka upande wa nje. Kisha right on time kikosi cha kimajango reshasha. Kikosi cha kimagaidi. Magaidi wake hapa basi Bajar. Bajar akiwa na yule masena Resuma Yadava. Makusha. Vavarai. Pesa zangu mkabeba. Ni muue sahi ama tukae kae. Huyu ni muuaji mwenye amekuja kukuua. Jamaa hicho kakumbuka alipatiwa story kuhusu ule manzi. Haya, ama yule masenari. Raja Misra naye anashindwa hawa watu. Kwani wamekaa namna gani?
हमारे
Ikasemekana manzi atafutwe. Kumbe manzi alimuona Bajar na akasikia Bajar akisemekana akidai haba si manzi atafutwe mwanzo, anataka kuua huyo manzi kabla hajaua mtu mwingine yeyote yule. Manzi akaanza kutafutwa, lakini manzi alisikia, kwa hivyo ikabidi bisha aweze kujificha kwanza speed speed. Wakapata simu ya manzi. Niliwa simu kuwa hapa ni kumaanisha lazima manzi yako hapa. Jamaa wetu anajaribu kupiga simu anashindwa. Ai. Kwani Rudra Tripathi alipeleka wapi manzi wangu? Jamaa wetu anashindwa sana, Rudra Tripathi amepeleka wapi manzi wake?
Ika है।
Wewe, manzi ako wapi? Hayupo. Lakini jengine alikuja na simu akadai manzi lazima ako hapa. Na unaona muuaji ndiye huyu na ametumwa kuja kuwaua, lakini wanataka kwanza waue manzi.
नहीं, मोबाइल जरूर मिला है। लड़की यही है।
Ako hapa huyo manzi. As long as hii simu iko hapa. Okay, gojeni. Mr. Pajal. Tafadhali. Kama ni pesa zako unataka, nitakutolea nikupatie.
Mwambia mimi ni tilionea.
Only for pressure. पहले उस बंगाली
Tafadhali nitakupatia pesa zako. Mzee anamwambia mimi ni tilionea, lakini kitu ambacho nataka nimshike huyo dem nikate kuanzia mguu baada ya kumrape na kupatia vijana wangu wote wamrape. Tunataka tumrape. Tafadhali wacha nikupatie pesa zako. Tafadhali tu. Pesa zako hata hatujaitumia ziko hapa. Tafadhali wacha tu nikupatie pesa zako please. Hata kama utaniua, si wacha nikupatie pesa zako basi. Pesa zako ziko hapa. Wacha nikutolee. Nilo hapo ni mabunduki zinakaaga nani? Hapa ni mabunduki zinakaaga. Pesa mnapatiwa mpatiwe na nani? Akawanza sasa Rudra Tripathi. Kikosi nzima imesiara kapara cha kimagaidi. Jamaa yetu anajaribu kupiga mawasiliano, lakini wapi? Anajaribu kupiga mawasiliano, lakini wapi? Salala wololo yaye. Hapa naisha ukipenda jamaa wetu Rudra Tripathi kabidhiana na kikosi kizima cha majangili manze. Hapa basi Sonakshi Sinha hakuhuru pano juu, lakini hajui afanye nini maskini wa Mungu wala atende nini. Wa ai sasa ikabidi jamaa yetu Raja Misra akuje kuangalia huku bishi nako na kitanzi cha mpaka assassin yako area, lakini wanapelekwa kupelekwa na jamaa wetu. Jamaa wetu Rudra Tripathi. Ikabidi mpaka sasa Bajara kaanza kudai twendeni bana, twendeni. Mwanzo kuna informer amefahamisha, kuna informer ananiambia hapa basi bila shaka pale Raja Misra ni kukuja na kuja, lakini ameshapigwa risasi moja maskini jamaa wetu bado anawaandalia wale majangili na anawafuata mpaka muuaji kadai sasa tuhepe. Ai, tunawezaje hepa na kwa sababu ya mtu mmoja? Lakini wakadai Raja Misra ni kuja na kuja, kumbe marisasi ya jamaa wetu Rudra Tripathi yarisha. Sasa muuaji akapata nafasi mzuri, yule assassin kula risasi maskini Rudra Tripathi
सुन रहे
pigwa marisasi mbaya mbovu na Suma Yadav.
हम घर में जल्दी कर,
Muwe haraka,
मारना।
ua pigwa risasi. Suma Yadav akamalizia maskini kijana wetu Rudra Tripathi, na kisha wakuwa na Bajar wakahepa, kisha na maana wamepashwa habari kwamba anakuita Raja Misra na kikosi chake anakuingilia. Woyeyai. Wakati tu ambapo Bajar Arkadrebishi na magaidi wake ikiwemo muuaji kwa jina la Suma Yadav wanachomoka, naye ni wakati sasa Raja Misra na kuingilia. Raja Misra hakuamini.
Bajaj था।
Raja Misra hakuamini. Uko na dai hapa basi tena ambulance.
हीला।
Lakini Rudra Tripathi anamwambia sikiza, hamna haja ya ambulance, mimi tayari ni kugoni na go, lakini my friend, tafadhali Bajar na Suma Yadav wasikae uhai na wewe uwe uhai. Kwa heri my brother, kwa heri my brother, kwa heri ndugu yangu. The only friend ambaye ako naye, rafiki yake tuna ambaye tu ndiye ako naye, jamaa ambaye wamefanya mishoni mingi zaidi ya Sabra Shakapara wakuwa pamoja, lakini ndivyo hivyo ameuawa. Jambo lenye liliweza kufanya basi bila shaka pale mpaka mayouth waweze kuitisha mgomo, wakadai never. Kijana hapa basi huyu ameweza kufanya basi kampeni nyingi zaidi, atawezaje kuuawa? Lakini waseme wasiseme, kijana ni kwisha maneno. Basi kulingana na dini, kimila hapa basi na desturi, aliweza kuchomwa desaini kama hiyo hapa basi, huku jamaa wetu akiapa alitazama ule moto ukiwaka desaini kama hiyo mbele ya jamaa kwa jina la Rambabu Shukia, na akamwambia sikiza rafiki yangu Rudra Tripathi, kama venye turi niambia, as long as niko uhai hawa watu Bajar pamoja na huyu Suma Yadav wasiishi, basi nami nakuahidi sioni umuhimu wa kuishi iwapo hawa watu wako uhai.
कर कहते हैं
Haijalishi wako sehemu gani ama wako nchi gani ama wako sehemu gani, lakini watakufa na kuahidi. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akapata wale vijana wote na kuwafahamisha, sasa nataka kuwaaga. Mwanzo, I got a mission to accomplish. Suma Yadav, Suma Yadav na Bajar must die. Nyinyi mpolee hapa. Na kwa hivyo alikuja akamtafuta hapa basi bila shaka pale Rambabu Shukia, akamwambia Rambabu Shukia, sikiza, Tulichukua pesa za huyu mtu wala hatukumuua, lakini ameua bradhangu. Huyu Rudra Tripathi alikuwa mtu na ambaye tu aliishi kama ndugu yangu, na kwa hivyo nao I clear the war. Haijalishi kama wewe ni mwanachama wa hicho chama chao. Mwambie Varai, kucheza na huyu Bajar ni kuharibu mishoni yote. Akamwambia sitaki kujua whether naharibu mishoni yote ama naharibu kila kitu.
हमेशा
Bavarai, utakuwa umeenda against hata mimi, hata wewe ni mtu.
कहिए sir.
You stand on my way and I will kill you.
System का
Ramba Bushukia, lazima nimalize hawa watu. Jamaa wetu sasa kona machungu mbaya mbovu. Sasa hataki kujua, anamtaka huyu Banjar. Sasa kwanza ni kimoda, aliamua atamuua Banjar hadharani. Na unasikia Banjar ni mwanasiasa ambaye ako na sifa, mtu ambaye basi anajulikana, mtu ambaye anatambulika zaidi, mtu ambaye basi ana heshima zake, mzee mzima mzima. Lakini jamaa wetu alichomoka live. We, nimekuja kukuua, akakoa kwenda kupuru trigger, akachomoka mtoto. Wachana na yeye kidogo, mzee akapata nafasi ya kuchomoka. Sasa jamaa wetu kabidhiana na majangili wake, sasa kabidhiana na majangili wake, lakini kuna machungu juu ya kifo chake. Basi bila shaka pale Rudra Tripathi, jamaa wetu Raja Misra, dangamanya dangamanya, hata kama ni hadharani mbele za watu, hata kama basi ni barabarani pale kumejaa watu, mawitness ni wengi, lakini jamaa wetu basi hataki kujua, hataki kujua. Wewe Banjar, you made one very big mistake. Hamsa akibera woi muthe hajazo ya kukimbia alikimbia yake yote, pigwa risasi la gurudumu, wekwe chini. Kwa nini? Kwa nini umwangamize bradhangu? Ha? Tulichukua pesa zako, akampiga marasasi, mzee hakufi. Ah, uko na bulletproof ndio sababu haukufi. Marisasi yameisha. Keke, sasa utauawa na nini? Habara, wacha nitakupea pesa zingine mingi sana, mingi sana. Pesa haziwezi nikamregesha uhai rafiki yangu Rudra Tripathi. Rudra Tripathi hawezi akarejea uhai kwa pesa zozote zile, hata kama ni 1 billion. Ngai hiki gitirakwa rĩu ngũmũraga naki? Akatafuta mugogo, akachukua mugogo, baba baba, mugogo, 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 woi woi woi, shalala, kufa. Hakufi haraka kidogo. Ule artist akakuja na bunduki. Naona Johana Gikiha wa huko ndio huyo, akakuja na bunduki. We muue haraka kabla watu hawajafika. Pisto kisha ya kichwa nyingine akamaliza. Kufa. Pesa za nini? Cheki Johana Gikiha. Vavara uniingize kwa hii kikosi yenu ya magaidi. Yaani mnaua tu watu hadharani. Hapana, we ienda utupe bunduki. Endelea kuchora watu. Vavara, hata mimi natakaga hii mambo ya ugaidi, siasa nini. Okay, we tutaongea. Nitakuja kutembea kwenyu siku moja, sawa? Poa.
कहे जाने
Wa. Sasa lilikuwa jambo la kushtua kwa habari, kwa taarifa, kwa muktasari, kwa thread, kwa news, kwa kila kitu. Bajar, mwanasiasa maalum, ameuawa hadharani barabarani. Na jamaa wetu hataki kujua. Anasema sasa amembakisha huyu Suma Yadav. Suma Yadav lazima pia aweze kuuawa. Sasa Manza alianza kudai hata yeye sasa atakuwa ninja. We ati utakuwa ninja? Eh.
है।
Hata niko na bude. Lete wewe unakuwa ninja, ukuwe ninja wa nani? Hayai. Si sasa hii system ni ya majambaz. Wewe ni jambaz, bwana yangu jambaz. Chali yangu jambaz. Mimi jambaz. System ni ya majambaz. Sisi ni maja, sisi ni majambaz. Hivi ndivyo si ufaa, hivi ndivyo si ufanya, hivi ndivyo kunaenda, hivi ndivyo kunaendaga. Sasa lazima tukae hivyo my dear. Haya. You want to be a mokora? Unataka kuwa jambaz? Manza akamwambia ndio. Manza wa jambaz ni jambaz. Once a jambaz always a jambaz. Sisi ni majambaz. Lakini hata hivyo kuli kuingilia mwanapolisi. Huyu ndiye mkuu wa wanapolisi. Na ambaye hapa basi bila shaka pale Aramba Boshokia alimwambia wachane na jamaa wetu Richa na kumuua Banjar.
इज्जत
Lakini yule mwanapolisi alimwambia sikiza, manze kumuua Banjar umewekelea pesa nyingi sana kwa kichwa chako kijana. Hepa, toka hapa. Chimitu kamwambia sikiza, nilitoka upande wa Mumbai nikakuja upande wa Lucknow Kuua watu wawili, na as long as wako uhai sichomoki upande wa Lucknow, na kaa upande wa Lucknow hadi wakati nitamwangamiza mwenzake, yani Suma Yadav. Kwa hivyo kama mna plan ya kuniweka ndani, mniweke ndani, lakini huyu jamaa lazima nimwangamize. Nani?
कि भी थोड़ी
Dangamanya. Akaambia unajua hii ni mambo ya serikali. Okay, hata mimi na mimi ni mambo ya revenge. Kwa hivyo nyinyi mfanya kazi yenu na mimi nifanya kazi yangu. Wanapolisi walinishika wakanipatiana mikononi mwa magaidi. Kijana, unashindana na serikali? Si shindani na serikali, nashindana na magaidi. Na nataka kumuua Suma Yadav. Sitaki kujua ni nini ambacho kitatokea, sitaki hata kuimagine nini ambacho kinaweza tokea. But as long as niko uhai, Suma Yadav hawezi akaendelea kukaa akiwa uhai. Na mtu yoyote mwingine ambaye ata stand on my way, I will kill him or her. Na ni Dangamanya. Dangamanya. Kwa heri. Wa mpaka yule mwanapolisi alistuka. Lakini sasa wakati jamaa alikuja kuona watu wao zaidi babake basi na watu wa familia walikuja kumwambia Vavari, lazima utoke hapa.
तुम्हारे
Sisi hatutakufa juu yako. Kila siku watu wana shida huku wakitembea tembea, wakisio polisi sio nani, magaidi wanalala huku wakituwinda.
हो गया तो हम
Tunakuamuru uchomoke upande wa Lucknow, hauna otherwise. Mimi kama babako nimekuamuru. Na hapo ndipo Manza alimwambia fanya hivi basi, twende kwetu upande wa Kolkata.
बेटे
Manza alimwambia twende Kolkata. Mwanzo kama babako anakuambia utoke basi lazima utoke. Kama anko yako pia anasema utoke, lazima utoke.
मेरे साथ चलो कलकत्ता।
Twende upande wa Kolkata. Twende huko ndiko kwetu ushago. Korogoto basi tugithie Korogoto hiyo. Sasa jamaa wetu basi akamwambia Manze ni sawa sawa. Juu ya wazazi wangu twende upande wa Kolkata. Wacha naye Manze afike na jamaa wetu. Watu waanze kusikia ati nataka kumuoa huyu jamaa.
Bengali families but
Eh? Unaweza sisi watu wa Kolkata hatuonagi na watu wa kutoka upande wa Lucknow, sisi ni maadui. Eh? Unafanya kazi gani? Kwa bank.
Manager.
Ama bank manager.
কত?
Unalipwa pesa ngapi?
Salary জানতে চাইছো?
Pesa nalipwa mingi kwani usikii ni bank manager?
বাড়িতে
Okay, pesa tuko na haja nazo no, hii harusi hatuoni kama inaweza igiana.
তুমি তো communist.
Si tuulizeni basi Soso. Soso hawezi tuambia venye utafanya. Watu wa Kolkata na watu wa Lucknow harusi haiwezi fanyika.
হবে আমাদের জামাই।
Oi, kijana keti chini. Nimesikia ati wewe ni fagi manager. Kama wewe ni fagi manager, unamuoa huyo msichana. Angalieni venye kijana akona tutefu musuri musuri. Mimi nimeruhusu hii harusi wetere. Hii harusi yetere mara moja, wahoane wakae. Tunataka huyo kijana. Bas, Soso ashasema na akisema bishi amesema maridadi. Kwa hivyo hapa basi ikasemekana kule upande wa Kolkata, hapa ni upande wa Kolkata sasa manyumbani ushago basi kwa kina Sonakshi Sinha, yani manze wetu Mitali. Kwa hivyo manze karuhusiwa basi kuoana na jamaa wetu, na watu wa familia wakamkubali jamaa wetu, na ikawa sasa bishi ndivyo hivyo. Hata hivyo wale kukula mziki kiasi kuweza basi kupumzika, manake ni kweli wameona mengi, wamejipata kwa mengi, na maisha imekuwa magumu kiasi. Alright. Maridadi.
थोड़ा मेरा हाँ सामने है सवेरा, जरा जरा सर से सरकने लगा मेरा आसमां।
পবন বাজায়, পবন বাজায়, ও বাদল বাউল বাজায় রে, ওরে বাজায় রে এক তারা। মাথায় টুপুর টুপুর, কোথায় নুপুর নুপুর, বাজায় মধুর মধুর মাঝি রে, মাঝি রে, ধুম না ধুম না ধুম না ধুম না, মাঝি রে ধুম না ধুম না ধুম না।
सिया कारे सिया रहना है ना हुई है धुआं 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 छुआ तूने छुआ
से दिल में नया अरमा हुआ, लगता है मुझको लगने लगी तेरी दुआ। तुमको हमारा है हमको तुम्हारा वास्ता, हो लेके एक दूजे को बाहों में बनाए अपना जहां। सामने है सवेरा, थोड़ा तेरा थोड़ा मेरा, हाँ सामने है सवेरा।
अरे
Alright. Hebu turudi sasa, tuchomoke upande wa Kolkata, turudi upande wa Sabra Shakapare wa Lucknow. Upande wa Lucknow aliweza kuitisha mkutano sasa hapa basi bila shaka pale Barham Yadav.
कि राज
Barham Yadav hapa basi alichukua nafasi yake Bajar baada ya Bajar kuuawa.
वो भी सब
Aliweza kuitisha mkutano na hapa basi bila shaka pale kumbe imekaribia wakati wa uchaguzi mkubwa umekaribia, na kuna mtu mmoja tu ambaye anawasaidiaga wanasiasa wote ambao wako kwenye chama cha upinzani, na ule jamaa mwenye anawasaidiaga ili waweze kuchunga mali yake yenye iko upande wa nje, ma building, ma factory na kadhalika. Huyo ndiye sasa mdozi wa hawa watu wote. Mwanzo yeye ndiye anawapatiaga pesa za siasa, na kwa hivyo alipata habari kwamba Nakweti Bajar ameweza kuuawa, na kwa hivyo aliweza kubongeshwa. Akawafahamisha hapa basi bila shaka pale baada ya Bajar kuuawa, yeye ameona hapa basi hakuna mtu ambaye ako pale pazuri, na kama wanataka pesa kutoka kwake yule tycoon. Sasa tycoon aliwaambia yeye atawapa fundings na ataweza kupatia chile chama pesa iwapo tu wataweza kumuua Raja Misra. Kwa hivyo Raja Misra, kwa sababu Raja Misra amemuua Bajar, na ye Bajar alikuwa rafiki yake wa kitu cha kwanza, na tena Bajar ni alikuwa hapa basi mkuu wa hichi chama. Sasa ni kumaanisha hichi chama kiko hatarini, na yeye hawezi akaendelea kupatia chama pesa as long as Raja Misra ako uhai. Story ikaishia hapo. Sasa chama kitaanguka juu hakuna mtu akupatia pesa. Ramba Bushukia, as long as huyu mtu ako uhai hatutapatiwa pesa. Chama ni muhimu kuliko Raja Misra. We na we polisi, kwani hauna masenare yoyote kwa kikosi cha kiwanapolisi ambayo tunaweza ita akuja tumalizie huyu mtu? Wanapolisi hawajai kosa masenare. We need a mercenary. Hata heri tuende Kenya tukomboe DJ Afro kama masenare amekosekana. Ha? Bas, hapo ndipo sasa aliweza kufikiria story kuhusu masenari. Unaona? Kumbe hapa basi upande wa Delhi kuna kikosi fulani ambacho kimeweza kuteka nyara watu. Upande wa Delhi sasa. Upande wa Delhi kuna kikosi fulani ambacho basi bila shaka pale kimeanza basi kuwa na nguvu zaidi, kikosi cha kigaidi ambacho kinateka nyara wanasiasa, hali kadhalika bishi kinajificha ara zenye wizi, na kisha kinaita wa maripota kudai lazima kiweze kupatiwa kuota ya serikali ama kiendelea kuua watu. Kwa hivyo kati ya maripota wenye waliletwa leo hii ni ikiwemo jitu kwa jina la Vidyut Jammwal. Huyu sasa anakuaga moto wa kuotewa mbali nani. Huyu jamaa ni moto ya nyasi. Jangili mwenyewe sasa ndio huyu.
Yeah.
Jangili mwenyewe basi rashaka pale alikuja kufahamishwa basi kumekuja maripota na aweze kupatiana basi mapenzi na matakwa yake na maagizo yake kwa serikali. Sasa ati huyu ni ripota.
गायब होते हैं। अरे
Kama basi si ni maripota, tutapeleka basi hii habari kwa unataka kupatiwa kuota ya serikali. Ndio, lazima nipatiwe kuota ya serikali. Kampuni zote za usambazaji wa nguvu za umeme lazima nipatiwe. Otherwise kama sio hivyo nitabishana na serikali. Na nataka kuota ya serikali bado. Nataka pia kupatiwa kamkoa kamoja.
Ili niwe mimi ndiye kiongozi wa kale kamkoa. Na unaona kama serikali itakubali kukupatia haya mambo yote, Mr. Gaidi? Ndio. Serikali lazima ifuate nini? Otherwise sasa mimi ndiye mtu wa kutengeneza kikosi cha Boko Haram ya huku. Hiki kikosi kitakuwa ni Boko Haram ya huku. Na nataka kuwa ya serikali. Nataka mkoa. Nataka niletewe tudemu kama 58. Tule tuzuri tunafanyia kazi serikali. Tuwe tunanifanyia kazi yangu. Na ili kuonesha serikali iko na nguvu, hata huyu ripota moja atawachwa hapa, wewe ndio utapeleka hiyo habari. Wewe ripota moja. Wewe Jeff Kuria. Oi, oi. Tafadhali, tafadhali sitaki kuachwa huku. Wewe Jeff Kuria utabakia hapa. Sasa hivyo ndivyo kunaendaga. Ili tuoneshe serikali tuko serious, tumebakia baka na ripota moja. Okay, nifungueni macho sasa niende nikapelekea serikali habari. Lakini kidogo huyu jamani umeme nani? Huyu sasa anakuaga waya ya umeme nani? Huyu ni Jimuata Vidyut Jammwal yani. Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal ni umeme. Huyu ametumwa hapa rasmi kabisa na serikali kwa bidii na kikosi mwanzo serikali najua huyu sasa ni masani wa serikali huyu jamaa Dangamanya. Anajulikana kama vile Vidyut Jammwal nani? Government mercenary. Government mercenary. Government mercenary. Vidyut Jammwal Shasha. Vidyut Jammwal Shasha. Government mercenary. Government mercenary. Asante sana Vidyut Jammwal. Nyinyi mnataka kupatiwa mkoa. Mkoa mnapelekwa, mnapatiwa mpeleke wapi? Eh? Irogo Deru. Irogo Deru. Eh? Mnapatiwa mkoa na serikali, mupatiwe mkoa gani? Karaja Gigo. Oi, dire nayo. Mwingine ndiye huyu Moses Kihara. Moses Kihara. Moses Kipara. Patwa moja kwa malizwa. Vidyut Jammwal. Why? Vidyut Jammwal sasa huyu jamaa bana machezo. Vidyut Jammwal. Wengine ndio. Haya. Unapewa mkoa upatiwe mkoa na nani? Eh? Mkoa unapatiwa mkoa upewe mkoa na nani AC? Eh? Serikali kupatia mkoa. Eh? Mkoa gani? Eh? Una ngoja, sitaki mkoa. Nataka kwenda jela. Walisarenda. Tupatiwe mkoa. Unapatiwa mkoa na nani? Unapewa mkoa na nani sura hii?
हो तुम
Wakamatwa wote basi kuweko upande nani sarakameo. Mwanzo this is a government mercenary, jina ni Vidyut Jammwal. Kuja basi ame accomplish mission tarakameo. Kwa hivyo watu wote hasa bila shaka para kurupa noder wote sabra shaka para ni kuweza kumpa mamlaka maripota wote walikuwa zenye wizi hapa basi na kuweza kusimulia venye ambavyo aliweza kufanya. Na hapa ndipo aliweza kuelezea kwa kina kabisa, akadai hapa basi wakati vita zinapiganwa unatumia akili, sio kutumia nguvu. Na akapatiana mfano akadai ndio kwa sababu United States of America hakuna vita imewahi shinda duniani. Ilienda Vietnam ikashindwa, ilienda Iraq ikashindwa, hakuna vita imewahi shinda kwa sababu inatumiaga nguvu. Na kwa hivyo ni vizuri kutumia hapa basi bila shaka pale akili kuliko kutumia nguvu. Unaona? Hata hivyo alipigiwa mwashiriano sasa kutoka upande wa Lucknow.
तुम्हारे
Akafahamishwa, Vavara hii tunakuhitaji upande wa Lucknow. Kuna kibarua tunataka kukupatia. Kuna mtu ametusumbua sana hapa. Na wewe tu ndio unawezana na yeye.
Deputy अरे
Wewe tu ndio unawezana na yeye. Haya, maripota nao wako hapa wanataka kumhoji.
Time निकला जा रहा है एक
Vavara, tungependa kuuliza hiyo style unatumiaga nani alikufunza? Ni ukweli venye tunasikia ati hiyo mateke ulifunzwa na DJ Afro?
तो
Kwada, mnakuja kuuliza maswali aina gani? Kwani mmekosa kazi? Wakati wa kunihoji uliisha. Endeni huko. Vidyut. Vidyut Jammwal. Raja Misra. Ha. Sasa kumedhoka.
जरूरी हो
Kumedho? Manze na kuambia sasa kumedhoka shisha. Kama kuna wakati ambapo sasa bila shaka para kumedhoka, ni sasa mwanzo masenari amekombolewa.
খুব চালা করে নিয়েছে।
Alright. Ikawa ni vivyo basi jamaa wetu bado wako ara zenye wizi.
কথা বলো।
Huko upande wa Kolkata.
अच्छी
Kumbe huko upande wa Kolkata wazazi wake huyu manze wetu Mitali wako na madeni mingi sana za watu. Yule sasa sina pesa ya uga, nifanye nini? Mama.
Sasa mzee akisema hana pesa ya unga, wewe utatoa wapi? Ah, tutakunywa tu nini? Maji. Tutapika hii ugali yenye haina unga, ugali yenye haina maji. Tuseme tu tumeshiba yani. Ah, mwanao utatupatia pesa zetu wewe, ala. Sasa alikuja kuhandwa. Unawezaje kula pesa za chama? Eh? Unawezaje kula pesa za chama mzee? Ai, pesa za chama utatupatia ke nini? Eh? Pesa watu wamechanga pesa. Okay. Zilikuwa pesa ngapi? Ni 50,000. Okay. Chukua hiyo 50,000 wapatie mzee. Binti yako ni bibi yangu. Chukua hizi pesa wapatie. Ah, Kamothe, eh? Wewe siku hizi sasa unafanya opposite na Kimira, eh? Badala utoe pesa wewe ndio unapatia unapewa, eh? Badala msichana wako anunuane wewe ndio unapewa pesa. Elewa ni opposite sasa. Kijana hapa basi wewe uko na umevuja sheria za ukabila yetu, eh? Inakaa wewe msichana wako nini? Unaniambia hivyo? Walianza kupiga Kamothe. Walianza kupiga Kamothe. Sasa jamaa wetu alikuja na machungu. Anagoka tumuthe dondi moja kanaokotwa sonoriwa. Ako sonoriwa. Kengine ako kaburi. Chukua dondi na nitumizee. Tulienda kwa chifu bio bio. Sifo, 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 sifo.
প্রথম।
Mimi nikuwa kama sifo. Eh? Vijana unakuja kutandika wazee wa rika ya baba yako. Unawatandika na sikia ulichukua chuma. Ah, hakuna chuma, ilikuwa ni mkono tu.
मैं एक जैसी।
Ati mkono. Ndege foi alikuwa na chuma. Tumia. Wazee kama hawa wazee wa kijiji unawatandika na chuma. Kijana sasa wewe mambo yako imeisha hapa Korogota, tutakagi namna hiyo. Sasa alipiga mwashiriano jamaa wetu. Mwanzo anajua hapa basi bila shaka pale Rambabu Shukia ndiye waziri wa usalama. Hivyo Rambabu Shukia akamwambia sasa, pigia watu, pigia chief simu. Mwanzo niko na kashida kidogo hapa, pigia chief simu umwambie hapa basi aniwachilie haraka iwezekanavyo. Sasa una imagine waziri wa usalama akipigia chief simu. Sema iko kitu gani? Haya, waziri. Oh, iko kuna kwanza namna gani? Oh, haya ni kijana yako. Oh, okay, wachilieni wa kwenda, wachilieni wa kwenda, wachilieni wa kwenda. Wachilieni wa kwenda.
এক minute, এক minute.
Haya. Hawa wazee wako na tabia mbaya. Wanakuwekelea uliwapiga na hata hujawapiga. Walipigana wenyewe kwa wenyewe. Hawa wazee makosa yao ya kupigana wenyewe kwa wenyewe lazima tuandike kwa kitabu. Hata tafadhali gatu utakula kuku. Kula tu kuku. Tafadhali hata kama ni pilisi na tano utakula tu. Utakula pilisi na tano tu. Ako Kolkata. Lakini sasa stories zimejulikana, jamaa wetu ako upande wa Kolkata. Hata hivyo aliwachiliwa. Kumbe naye sasa walichora plan venye ambavyo huu jamaa atakuja huku. Kwa hivyo sasa Suma Yadav akaamua kujipeleka gerezani yeye mwenyewe kwa kuogopa kuja kuuawa na Raja Misra. Unaona? Suma Yadav. Kwa hivyo Suma Yadav alikuja kadai yeye ameamua kujileta gerezani, anataka kuishi gerezani na anataka kukaa hapo juu maisha yake iko hatarini. Unaona? Juu maisha yake iko hatarini. Yeye anataka kukaa gerezani, atakuwa anapolea gerezani na gerezani ndio kutakuwa basement zake. Kwa hivyo watu wakasema huyu ni jamaa mzuri kwa sababu yeye mwenyewe amejiweka ndani. Kumbe jamaa wetu alipata ile habari.
यही आवाज सुनी उस दिन बजा।
Raja Misra akafahamishwa ndio huyu jamaa mwenye aliweza kumuua Rudra Tripathi. Wacha apate habari eti jamaa kwa upande wa Lucknow na amejipeleka gerezani. Jamaa wetu akadai bas, wedha ako gerezani ambako wapi? Akamwambia Metari, wewe utawachwa, lakini mimi nachomoka moja kwa moja narudi upande wa Lucknow. Mwanzo upande wa Lucknow lazima niweze kuingia gerezani na mpaka niweze kumwangamiza huyo Soma Yadava, apende asipende huyo Soma Yadava, hakika lazima niweze kumwangamiza. Hivyo jamaa wetu alichomoka upande wa Kolkata na moja kwa moja bishi akarudi upande wa Lucknow na akampigia hapa basi bila shaka pale yule Ramba Bushukia mawashiriano, kisha akamfahamisha Ramba Bushukia kwamba na kweti yeye ako upande wa Lucknow na amekuja in one mission. Hii ndio mission yake na ya mwisho. Akimuua Soma Yadav, yeye atachomoka upande wa Lucknow na hata wairudi tena, lakini kabla hajamuua ishi hamna amani ambayo ako nayo. Aliwaita maboys hapa basi wale wasi wa kikosi chake moja kwa moja bishi huko upande wa Lucknow na kuwafahamisha ako na mishoni. Hatimaye aliamua kwenda kutafuta yule artist, yule mjamaa wa kuchora, yani yule Johana Gekia.
Unaona? Mwanzo ni bishti yake ambaye ako ara zenye hizi. Alright. Asante sana. Mardari. Yohana Gikiha ndiye huyo. Kamwambia sasa Vavara yeye nimekaa nataka kupoa poa hapa kwenyu nijifiche siku mbili tatu nikiwinda huyu Suma Yadav. Yule artist alimwambia karibu sana. Lakini mimi nakuaga na tamaa ya kuingia kwa siasa ama kuwa jambaz. Kamwambia usijari. Unaona venye wewe ni mtu wa kuchora, tafadhali kaa na hii mambo ya kuchora. Johana Gikiha hii, ukiingia kwa hii siasa uanze kusema unashikwa na Gikiha, unakufa. Kwa hivyo endelea tu kuwa mtu wa kuchora. Lakini nitajificha hapa kwenye siku mbili tatu nikimtafuta huyu Suma Yadav. Mwanzo Suma Yadav lazima nimuue.
Yep.
Haya, ripoti zilikuja kumfikia sasa Barhama Yadav na yeye
6 कैंडिडेट्स के खिलाफ अपने 6 के 6 कमजोर नेता खड़े करेंगे।
राजा के मरने के बाद
akafahamishwa kwamba na kweti jamaa ako hapa, na kama ako hapa ataenda gerezani, na akifika gerezani atamuua Suma. Suma Yadav lazima aweze kuuawa. Barham akafahamishwa, na sasa elewa, Barham nimefahamisha basi ndiye aliweza kuchukua nafasi yake Bajar. Watafanya namna gani? Lakini yule mwanapolisi akawafahamisha, msijari, tumeleta masenari. Kwa hivyo masenari aliweza kupatiwa file. Masenari akaambiwa tutafanya namna hii, badala pia wewe uende gerezani, tutachora mishoni venye huyu Suma Yadav atachomoka. Suma Yadav akichomoka, juu lazima huyu hapa basi Raja Misra atamfuata. Wakati Raja Misra atajaribu basi kumfuata amuue, wewe na wewe umuue. Vidyut Jammwal akamwambia basi, this is a piece of cake. Haka ni kakibarua ambako basi nitaweza kukabiliana nako speed speed. Kwa hivyo yule tycoon alifahamishwa. Akafahamishwa sasa gerezani sio kuzuri. Mwanzo hapa basi bila shaka pale huyu Raja Misra anachora plan venye ambavyo ataweza kuingia gerezani. Kwa hivyo lazima muweze kujua venye ambavyo mtaweza kufanya mbele hapa basi Raja Misra anakuingilia gerezani sasa. Wa! Na hapo ndipo yule tycoon alikuja akamwambia sasa yule gaidi kwa jina la Suma. Suma Yadav akafahamishwa, sikiza, anytime hapa gerezani na sisi, mimi sijuage kila mtu mwenye anakuja, lakini Raja Misra anakuja kukupata hapa gerezani. Kai. Kwa hivyo ujue hata kuwa hapa gerezani maisha yako iko hatarini, ujichunge sana. Na huyo ni mjinga, akisema ni kuua lazima akuue. Wa! Sasa anafanyaga vita za kupigana akuwa basi huyu Suma Yadav yule jangili anakuja basi kupigana wrestling pale gerezani. Unaona? Wanapiganaga ina free and fair fight. Lakini sasa ako na wasiwasi. Cheki. Ako na wasiwasi kisha na maana anaamini hapa kuna mtu ambaye ametumwa kuja kumuua. Sasa wakiendelea kucheza wrestling akasikia mtu amemfunika macho. Wacha, wacha, nikai, nogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Ako wapi? Eko. Nani huyo? Ako wapi Raja Misra? Sasa ni kama ametokwa na wazimu akimagine Raja Misra anakuja. Unaona?
No.
Sasa wacha aone mtu mgeni analetwa anakaa kama Raja Misra pale gerezani sasa. Mtu mgeni. We! Goja. Wewe toka. Wewe ndiye Raja Misra. Eh? Wewe ndiye hapana, huyu sio Raja Misra bana. Wacha, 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 wacha. Huyu ni mtu mgeni, ino ni monojera. Oh, okay, kwenda kabisa.
Ya आप
Eh? Vavarai, kwani unaharibika kichwa? Si utoka gerezani basi. Mimi sikai gerezani tena, kama nakaa gerezani na huu uoga, na natoka. Leo limo.
अरे बैठे हो
Sasa hivyo ndivyo walichora plan. Vidyut Jammwal akaitwa. Akamwambia fanya hivi, wewe toka nje. Utakuwa nakaa nje chini ya ulinzi wa Vidyut Jammwal.
ना
Wakati huyo mtu atakaribia inchi moja tu atanakuja kukuua, Vidyut Jammwal atamuua. Hivyo ndivyo Tycoon alimwambia. Akamwambia kukaa gerezani hapa basi bila shaka pale ni nini? Kukaa gerezani hapa basi bila shaka pale na kupoteza wakati. Mwanzo jamaa anaweza kukuua urahisi uko hapa gerezani. Kwa hivyo fanya hivi, chomoka upande wa nje. Mwanzo lazima huyu mtu Raja Misra tuweze kumuua. Kwa hivyo tena aliweza kuchomoka. Wakati alichomoka, watu akamuuliza tena umetoka gerezani? Akadai nimeona sitakaa na uoga. Eh?
Huyu mtu anajiita Raja Misra, nataka nikabidhiane naye nimshike hivi nimkunje, alafu nitamleta kwenyu hadharani. Muone mimi ndiye ndume.
Media को आपको ये बताना ही पड़ेगा सर। अब हमने यहाँ पर देखा कि सुमेर यादव को।
Yaani kule gereza ni mzuri, unaweza ingia utoke, uingie utoke ukitaka. Imagine ukisema ni dorira jera, mimi nimetorokea kule gerezani. Ha? Ati ni kutoroka unatoroka unaogopa. Naye jamaa wetu siku nenda siku rudi, bado anafuata ile story kwa gazeti na bado anatuma magaidi wake wafuate hapa basi waone kama watampata yule Suma Yadav. Anawatuma hapa basi siku nenda siku rudi, anawatuma siku nenda siku rudi. Alright, sawa sawa. Na popote ambapo sasa yule Suma Yadav anaenda hapa basi bila shaka pale naye Vidyut Jammwal ako bampa tu bampa ili kumwekea ulinzi na kucheki basi kama Raja Misra anaweza chomoka. Mwanzo Raja Misra hapa basi yeye ndiye tisho, na hatimaye mpaka Vidyut Jammwal ameitwa rasmi kibishabishi akuje kumuua huyu Raja Misra. Hiyo ndio mission yake Vidyut Jammwal, kuja kumuua Raja Misra. Alright. Kwa hivyo ikawa siku nenda siku rudi, basi Suma Yadav na chapa raundi huku basi bila shaka pale na Vidyut Jammwal na mweke ulinzi, naye jamaa wetu Raja Misra bado basi anapashwa habari kuhusiana na sehemu na popote ambako bishi anaenda yule Suma Yadav.
रुक जाता है।
Basi alikuja akafahamishwa na ripoti zikafika kabisa, na akafahamishwa kuna mkutano fulani ambapo basi huyo Suma Yadav anaenda. Na kwa hivyo jamaa wetu basi akadai Raja Misra, yani akadai hapo ndipo ataweza kumwangamiza. Kwa hivyo kaambia maboys, chukueni maposition. Na kati ya maboys leo hii ni kuwemo Johana Gikiha. Johana Gikiha kwa mtaa. Kwa hivyo jamaa wetu Bishoro Chakapa Raja Misra kaambia majangili wake, chukueni maposition, leo ni leo, lazima tumwangamize Suma Yadav. Lakini jamaa wetu Raja Misra hana habari kwamba na kwetu kuna masenara kwa jina la Vidyut Jammwal. Hicho ndicho kitu ambacho hajui, hana habari. Unaona, aliamua kumuua hapa basi kwa hizi sherehe live and direct. Kukiwa na sherehe, aliamua kumwangamiza sasa live and direct jamaa wetu Raja Misra, yani Saif Ali Khan Dangamanya. Bas, kulikuwa na sherehe kubwa zaidi ara zenye waizi. Watu walikuwa wanakuja basi wanapakwa marangi design kama hiyo. Asuma na yeye ndiye huyo. Walinzi wake wako standby kabisa. Vidyut Jammwal kwa bampa tu bamba rote kando. Lakini punde si punde kemoda. Raja Misra arakuingilia shasha. Raja Misra arakuingilia na hakika this time round hataki kujua. Raja Misra amesha kuingilia manzi na this time round hataki kujua, na hata akitaka kujua hawezi akajua. Mission ni kumwangamiza huyu Gider. Chukua. Aya, risasi ya pili na ya kwanza na ya pili kabisa. Vidyut Jammwal na yeye akaingia kwa ile ngoma sasa. Why? Hujawahi ona sasa. Vidyut Jammwal yuko Arya. Suma Yadav yuko Arya na majingili wake. Raja Misra ako Arya na majangili wake sasa. Ikawa sasa na kitanzi, tazama dogo baradha, mpenzi mtazamaji. Lakini jamaa wetu kwanza sasa aya, waya ya umeme umeme uwi kemanda waseya tokwa na wazimu sasa jitu kwa jina Vidyut Jammwal. Lakini jamaa wetu anafuata yule Raja Misra kumfuata yule jangili sasa. Chukua Okangodha Vidyut Jammwal. Wa! Jamaa wetu na yeye ni mbio mbio. Okaba. Okabana. Wekwa mbele. Ai. Kumalizwa Vidyut Jammwal. We! Wekete huo huo jamaa wetu alichukua pisto aina ya revolver. Akamtarget Suma Yadav. Suma Yadav. Suma Yadav. Pigwa risasi moja. Vidyut Jammwal, jina lake original huyu jamaa anaitwa Vidyut Jammwal, hilo ndilo jina lake originali. Kisha jamaa wetu ndiye huyu Raja Misra, jina lake original ni Saif Arkana, jina lake kamili Saif Arkana, yani Raja Misra. Alright, sawa sawa. Arendelea basi kumfuata stara kama hiyo Raja Misra anamfuata jangiri stara kama hiyo mbele yake. You pulled the trigger. Favarai, Biblia inasema tusameheane. Unajua kusameheana ndio kitu mzuri, hata wewe utasamehewa.
एक बार
Tafadhali nisamehe tu. Nakuomba please, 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 please tu, nakuomba kwa shingo yangu.
Yadav.
Ulimuua Rudra Tripathi. Ulimuua Rudra Tripathi, my older brother. Mtu tuna ambaye alikuwa ndugu yangu kimaisha. Kufa tena. Sasa Vidyut Jammwal akasikia hapa barashaka pale kuna mlio wa risasi sasa. Chukua risasi nyingine. Ni ukufe kabisa. Umekufa? Ndio. Mtu amekufa asemagi ndio. Umekufa? Hapana. Mtu amekufa asemagi hata hapana. Umekufa? Mm. Okay, mtu amekufa na nyamazaga namna hiyo. Wakati huo huo shasha. Vidyut Jammwal shasha.
पहले तो हम सरकारी
Vidyut Jammwal akamwambia mimi nafanyaga serikali kazi. Na nataka uweke bunduki chini. Mwanzo nimesikia sifa zako. Nataka katambe mkono kwa mkono. Mwambia ni sawa. Raja Misra akamwambia hata mimi habari yako nimeisikia. Na kama mwanaume pisto nimeweka kando. You are looking for a fight. I'll give you a good one. Okay, twende. Ndaria jata, ndadharia. Haya. Haya. Hata chukua teke, mimi hakuna hata kucheka na wewe. Haya haya haya, sema zote. Wewe. Bash. Bash. Bullet Raja iko hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama, kitanzi baina ya jitu kwa jina lake kamili Saif Arkana na jitu kwa jina lake kamili Vidyut Jammwal. Twende shasha. Kichwa. Santa. Why? Hii sasa ni Joragano. Mtazamaji, kama unasikiaga mauano, mauano yalikuwaga aro zenye hizi sasa. Mauano yalikuwaga aro zenye hizi sasa. Cheka maneno. Lakini kidogo wanapolisi wako ara zenye hizi. Wanapolisi na wao wako ara zenye hizi. Lelelelele kabawe. Nataka iwe a fight between me and you. A fight to the death. A fight to the death na nyinyi mmejaza wanapolisi upande wa nje ni kwa soro. Chukua. Akamrusha, watu walikwenda kuanguka, jamaa wetu akajishikilia. Vidyut Jammwal kwenda kuanguka, jamaa wetu akajishikilia. Akaona kuna roli inapita, akamwachilia. Unaona? Ina maana akaokoa maisha yake Vidyut Jammwal. Vavarai, you are not my enemy. Mission yangu ilikuwaga ya mwisho kumuua Suma Yadav. Nishamuua Suma Yadav, sina lingine na sina mtu mwingine ambaye nataka kuua. Hata Vidyut Jammwal hakuamini. Mwanzo yeye upande wa mkono hajawahi pepetwa na mtu yoyote. But for the first time ameuawa. For the first time ameuawa. Yani for the first time hajawahi pepetwa na mtu yoyote, but for the first time amepepetwa. Hawa nao ni kubishana tu. Watu kajira we. Wanabishana stara kama hiyo. Mwanzo kama Vidyut Jammwal ameshindwa. Kama Vidyut Jammwal ameshindwa basi kumuua huyu Raja Misra, nani atamuua Raja Misra?
तुमने बुलवाए।
Huyu mtu lazima akufe. Kama tunahitaji pesa. Kama tunahitaji pesa kutoka kwa tycoon, lazima huyu mtu Raja Misra akufe. Atakufa namna gani? Vidyut Jammwal ameshindwa kumuua. Lakini sasa alitumwa hapa basi bila shaka pala yule Johanna Gekia. We, Havarai eh. Raja Misra nataka kuongea na wewe. Haya, alikuja kumpatia simu.
Hello.
Akamwambia sikiza. Nilikuambia mission yangu ilikuwa ni kuua hawa watu, Bajar na Suma Yadav. Nimewaua. Sitaki kuendelea na shughuli zenyu tena za kisiasa. Nyinyi ni wanasiasa na siasa hazitaisha. Lakini mimi nimeaccomplish mission yangu. Nataka muachane na mimi. Natoka upande wa Rokono, niende sehemu zingine, hata kama ni Kolkata, Mumbai, Delhi ama sehemu zingine zozote zile. India ni kubwa. Lakini kuna kitu moja nataka kukwambia, muachane na mimi. Sina ugomvi na mtu mwingine. Sitaki vita ama ugomvi ama uhasama na mtu mwingine yoyote. Mr. Rambabu Shukla, wachaneni na mimi. I'm now going once and for all, once and for good. Okay, sawa sawa.
इससे पहले
Johanna Gekiha, huyu jamaa anakuamini, si ndio sana? Unajua mimi nakuwa na tamaa ya kuwa kwa serikali ama kuwa gangster. Unajua mimi ndiye waziri wa usalama. Ndio. Unaweza taka kuwa mkuu wa wanapolisi wote tu mara moja nikufanye police commissioner.
Unaweza taka? Nani hawezi taka? Bas, nataka umsaliti Raja Misra, umulete mikononi mwa muuaji wangu, na kuanzia leo hii wewe ndiye mkuu wa wanapolisi, na mimi nikishasema nimesema. Mwa, mwa. Baraka toka kwangu. You are the police boss. Naona ikawa ndivyo hivyo.
आपका
Sasa jamaa wetu aliweza kuchora basi, akaambia manzi aweze kujiandaa, wataenda kwa uwanja wa ndege, wachukue ndege na kisha basi moja kwa moja waweze kuambaa na kutamroka na kwenda sehemu zingine bishi za ulimwengu, bahari ambapo basi hawatasumbuana tena.
वही सही।
Haya, jamaa wetu alikuja kaambia vijana wenyewe lazima kila mtu arudi kwa ushago kwa muda wa miaka kadha wa kadha, mpaka hapa basi mambo itulie. Aisru, Johana Gikiha hii. Wewe na wewe basi nitakuachia kitu kidogo, na ujue wewe ni beshte yangu. Kwa hivyo hii bunduki kaa nayo sawa sawa, uishi na hilo bunduki. Ukiona hilo bunduki unanikumbuka. Kwa hili ya kuonana. Basi Johana Gikiha ndiye atambeba jamaa wetu na kisha aweze kumpeleka kwa uwanja wa ndege, maboys wote wawachwe, kisha Johana Gikiha ambebe jamaa wetu na kisha aweze kumpeleka hapa basi bila shaka pale kwa uwanja wa ndege. Lakini kidogo hivi, kumbe Johana Gikiha alipatiana jamaa wetu dinga likapigwa marasasi stara kama hiyo. Nani alikuingilia? Na hapa ndipo hapa basi tulianza picha yetu. Kumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hapa ndipo tulianza sinema yetu. Nikakwambia nitakuonesha ni kwa nini jamaa wetu anapigwa risasi. Vidyut Jammwal alikuingilia na bunduki.
तुम्हारी कहानी हमसे अच्छी और कोई सुना नहीं पाएगा राजा।
Raja Misra, kwa heri ya kuonana. Kula risasi, ongezewa lingine. Oh, yeyai. Maskini jamaa wetu Raja Misra, yani Saif Arkana, maskini wa Mungu. Kisha Vidyut Jammwal akaona haitoshi, piga lile dinga marasasi. Kwanza alipiga tanka la petroli marasasi na kisha akaongezea risasi, dinga likaripuka. Puka star kama hiyo. Oye Raja Misra, Saif Arkana, maskini wa Mungu. Oh, yeyai. Hicho kibarua kilifanywa na Vidyut Jammwal. Ripoti kwa maruninga, ripoti kwa maradio, ndivyo hivyo basi. Raja Misra mwili wake ulipatikana kuwa umeungua beyond recognition. Manyama tu ndizo zilikuwa zinaokotwa.
Court से तो
Hatimaye akiwa kwa uwanja wa ndege hapa basi, jamaa wetu ameshapatiwa malipo yake na akadai amewacha kazi wanapolisi.
मेरे
Vidyut Jammwal alipwa basi na wale wanasiasa na akadai amewacha kazi wanapolisi, ameamua kwenda kuishi maisha mengine.
court
Amekuwa government mercenary, but sasa amewacha kazi ya government mercenary.
से जमीन दिखाने ले जा।
Na kwa hivyo basi hadi watu kama vile hapa basi bila shaka pale Rambabu Shukla wakaambua pesa zenye walimwaidia hapa basi Vidyut Jammwal wampatie mwanzo, yeye amewacha kazi na ameamua hapa basi kutamburuka. Vidyut Jammwal hapa basi pesa zake akaripwa na akatamburuka mwanzo, kibarua already amemaliza. Hatimaye hata hivyo basi tukuje kuona venye mambo yaliponia. Mwanzo wanasiasa walipatiwa pesa, mwanzo maruninga zimetangaza amekufa. Maruninga zimetangaza kuwa na kwamba basi Raja Misra amekufa. Maruninga zimetangaza Raja Misra amekufa. Lakini utaona basi manzi wetu Sonakshi Sinha akitambaa akiingia kwa ndege, alikuwa basi amefuatwa na Vidyut Jammwal. Alikuwa amefuatwa na Vidyut Jammwal. Na ukitazama utaona wanabonga. Lakini sasa hakukuenda venye mnafikiria, hapana. Hivi ndivyo kulienda sasa watazamaji. Wakati ambapo Johana Gikiha alikuja kupatiwa bunduki, wakati ambapo Johana Gikiha alikuja kupatiwa bunduki, jamaa wetu Raja Misra akaona ule mkufu. Mkufu wake nani? Rambabu Shukla. Akamuuliza, huu mkufu wake Rambabu Shukla umepewa namna gani? Eh? Ndipo sasa Johana Gikiha akasema kila kitu. Mimi nimeahidiwa pesa. Yaani nimeahidiwa pesa na mamlaka. Na kisha nikaambiwa nikupatiane uwawe. Na kisha baada ya wewe kuuawa, mimi na mimi nitamuua Vidyut Jammwal. Mwanzo wewe na Vidyut Jammwal lazima mkufe ili siri ya wanasiasa iishi. Hivyo mimi niliahidiwa kuwa mkuu wa wanapolisi na kisha hatimaye nikupatiane kwa Vidyut Jammwal akuue, na kisha Vidyut Jammwal na yeye mimi na mimi nimuue. Nyote muishe stara kama hiyo. Hivyo ndivyo kulivyo.
Hivi hiyo ndiyo mishoni. Na mimi tunakuwaga na tamaa, mimi nilikuwa kama Johana Gikiha, nakuwa na tamaa ya kuwa kwa serikali. Kwa hivyo nikakubali nitamuua Vidyut Jammwal baada ya wewe kuuawa na Vidyut Jammwal. Hivyo ndivyo plan imepangwa. Sasa jamaa wetu alienda akatafuta Vidyut Jammwal pale ambapo Vidyut Jammwal alikuwa na watch movie. Akapata Vidyut Jammwal. Akaambia Vidyut Jammwal, sikiza, niliokoa maisha yako mwanzo, ningekuachilia pasingekuwa na lile lori, wewe ungekufa. Mara ya kwanza nikaokoa maisha yako, na sasa nataka kuokoa maisha yako mara ya pili. Baada ya kuniua kuna mipango uuawe. Sasa utafanya namna gani? Wewe unahitaji mshahara yako na mimi nahitaji kutoroka na watu waamini nimekufa. Sasa wewe utachora plan ujifanye umeniua, sawa? Na hii iwe ni mimi tu na wewe tunajua. Halafu mwili utatoka wapi? Mwili ya kuoneshana wewe umekufa. Kamwambia usijali, bora pahali utaniua uniue na ulipue. Wakameka deal na ikawa ndio deal sasa. Vidyut Jammwal na jamaa wetu wakasikizana, na venye walisikizana, we mumeongea aje? Hata Johana Gikiha hakuambiwa. Sasa Johana Gikiha alifanya venye tu alikuwa amebonga na nani? Na Ramba Bushukia. Mwanzo Ramba Bushukia anataka huyu jamaa kufe ndio wapatiwe pesa na yule tycoon. Alright. Sasa Johana Gikiha hajui ni nini ambacho kinaendelea. Alimwambia wewe tu nipeleke kwa uwanja wa ndege, nipeleke kwa uwanja wa ndege. Kwa hivyo jamaa wetu hapa basi bila shaka pale akatupa simu ya Johana Gikiha. Akatupa simu ya Johana Gikiha. Kufika hapa wakashambuliwa kama venye tu ilikuwa plan. Kama venye tu ilikuwa plan yake hapa basi bila shaka pale Laba Mushukia. Jamaa akachomoka stara kama hiyo. Akapirudi. Sasa hivi ndivyo waliongea na Vidyut Jammwal. Hivi ndivyo waliongea na Vidyut Jammwal. Watu wote wakaona jamaa wetu hapa basi amepigwa marisasi. Watu wote wakaona Raja Misra amepigwa marisasi. Lakini utaona zile marisasi zilikuwaga rubber bullet. Kwa nini? Kwa sababu wakati alitaka kulipua lile dinga, alichange risasi, akaweka sasa risasi yenyewe. Unaona? Vidyut Jammwal akaweka risasi yenyewe. Mwanzo zile alikuwa anapiga nazo marisasi zilikuwa rubber bullet, akaweka risasi yenyewe. Unaona? Kisha wakati huo jamaa wetu ashachomoka. Unaona? Raja Misra ameshachomoka. Dinga likapigwa marisasi lilipuke. Unaona? Jamaa wetu alikuwa ameshachomoka. Mwenye alikuwa ndani ya lile dinga ni Johana Gikiha. Mwanzo Johana Gikiha alipigwa marisasi yenyewe. Johana Gikiha alipigwa marisasi na jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Raja Misra. Hivyo mwenye aliuawa akawa pale ndani, ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni Johana Gikiha. Ni Johana Gikiha wala Raja Misra walikuwa wamechora plan mzuri zaidi wa kuwa na Vidyut Jammwal. Na unaona ndio hawa wote wawili sasa. Sasa Vidyut Jammwal na jamaa wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda Raja Misra hapa basi walichora plan, kisha wakabuku ndege moja wakuwa na manzi wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda Sonakshi Sinha hapa basi wakaamua kuelekea sehemu zingine. Vidyut Jammwal akajifanya amewacha kazi ingawaje pesa amepewa, amelipwa kazi ya kumuua Raja Misra, naye jamaa wetu Raja Misra akajifanya amekufa. Pesa ako nazo mingi zaidi za kutosha zenye walimuibia hapa basi Bajara na kadhalika, pesa ako nazo. Sasa ni kumchukua manzi wetu tu hasa bila shaka pale Sonakshi Sinha hapa basi na kwenda sehemu zingine za ulimwengu, ama hapa basi hata India. India ni kubwa, na kisha waishi maisha mzuri kabisa, huku watu wakuwa wanaamini eti yeye alikufa. Raja Misra basi akiwa mishoni yake ni accomplished. Vidyut Jammwal na yakuwa amedozika hapa bishi na markicheki na bishi na picha retu picha retu picha retu picha retu Bullet Raja. Ni mwisho, ni mwisho mwisho. Kubishini wako ma studio, kubishini wako Manserekta Top Ranking DJ, kubishini wako Manserekta Top Ranking DJ, Ranking Afro Amigos, the Indian Guru Bullet Raja. Mwisho mwisho.